Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na leo hii Jumamosi ya Aprili 20 mwaka 2019, awamu ya kwanza ya Sports AM nimemwalika goalkeeper wa kimataifa wa Tanzania ambaye kwa sasa yuko nje ya ofisi kwa sababu ambazo atatueleza yeye mwenyewe hapa, Beno David Kakolanya. Beno, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Najua hii si mara ya kwanza wewe kufika hapa, umeshapazoea pazoea kidogo.
Yeah.
Beno, kimya, uonekani bwana, tunasikia sikia tu Beno hivi Beno vile. Vipi, nini shida? Uonekani uwanjani?
Ni kutokana na sababu ambazo zipo nje kidogo, kwa hiyo unakuta ndo maana naonekana sipo.
Aha, yuko nje ya uwezo wako. Vizuri sana.
Yeah.
Beno anasema kwa sasa hivi haonekani ofisini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Sports AM kwa kawaida tumekuwa tukialika malegend, magwiji ambao wamecheza mpira katika kipindi kirefu kilichopita kuanzia miaka 10 kurudi nyuma, lakini leo tumelazimika kumwalika Beno Kakolanya kwa sababu maalum. Kama utakumbuka, Beno alikuwa mmoja wa magolikipa wa timu ya taifa ya Tanzania kwenye kampeni zote hizi za kufuzu AFCON kabla mechi mbili za mwisho kuja kuenguliwa kwa sababu alikuwa haonekani akicheza. Alikuwa golikipa namba 2 wa timu ya taifa na ambaye baadhi ya watu kama maoni yao walikuwa wanasema yeye ndiye haswa anafaa kuwa golikipa wa kwanza wa timu. Kwa muda mrefu ambao Beno hajakuwa uwanjani, si yeye tu ameathirika, labda hata soka ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine katika maeneo ambayo alikuwa anamtegemea na yenyewe pia itakuwa imepata pigo. Ndio maana tumemwalika Beno Kakolanya hapa tuzungumze naye, tusikie kutoka kwake. Na Beno, kwa muhtasari basi ungeanza kwa kutujalia historia yako ya mpira kwa ufupi tu, wewe umetokea wapi ili watu wakujue vizuri kwanza.
Mimi nimezaliwa Sumbawanga. Ni sehemu ambayo wazazi walikuwa wanafanyia kazi, lakini nimeanza yani mpira wangu kabisa nimeanza kucheza baada ya kumaliza darasa la 7. Ndio nilikuwa napenda nilikuwa nacheza ndani, baadaye nikabadilika na kucheza golikipa. Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia, alikuwa anacheza timu yake ndogo, akaniambia una uwezo, kwa hiyo njoo kucheza na ukubwa.
Ndani ulikuwa unacheza nafasi gani? Kwanza tuambie huko Sumbawanga umezaliwa Sumbawanga kubwa, Kilando, wapi uzaliwa? Na rafiki yangu Mudi Sumri mtu huko huko Sumbawanga, yuko mjini.
Sasa Sumri yuko mjini.
Na wewe umezaliwa Sumbawanga sehemu gani?
Yeah, sehemu nani na sehemu inaitwa Mazwi.
Amazu.
Mazwi.
Mazwi.
Yeah.
Mazwi uko na ndio umepata elimu yako ya msingi na nini, na ndipo ulipoanzia mpira.
Yeah. Yeah, nimekaa Mazwi, baadaye nikahamia sehemu moja inaitwa Kantalamba.
Kantalame.
Kantalamba.
Kantalamba.
Yeah, huko ndo ile timu ambayo nilianza kucheza ilikuwa huko.
Inaitwaje hiyo timu?
Sinza Football Club.
Sinza Football Club, kama ile Sinza ile kule.
Yeah. Kwa hiyo wakaniita kwenye timu hii kubwa, lakini nilikuwa naogopa, bado mdogo.
Na umesema wakati unacheza ndani.
Hapo nilikuwa nachanganya, lakini baadaye nilianza za beki nikahamia striker.
Ndani nafasi gani ulikuwa unacheza? Beki ngapi? 2, 3, 4, 5, center back.
Center back, hata full back nacheza.
Kwa hiyo mkoba vizuri na full back unacheza.
Nacheza vizuri.
Vizuri sana.
Kwa baada hapo nikaitwa huku, kwa huku nikawa nimeingia kwenye kudaka. Lakini bado nilikuwa naogopa kwa sababu najua da, hii sinaweza kudaka afu mwisho wa siku kaumia watu wenyewe watu wazima. Lakini baadaye alinipa uzoefu kidogo, niliendelea, namshukuru mpaka kwa sababu nilikuwa naenda mazoezini, unajua kuna ile kukata tamaa. Nilikuwa naenda mazoezini, lakini kipa mwingine namba 1 alikuwa aje mazoezini. Kwa siku ya mechi mwalimu wangu ananiambia utaingia. Lakini nilikuwa najisikia vibaya, lakini naona sio mbaya. Lakini mwisho wa siku alikuja nikawa tegemeo kwake.
Naam, ulikaa kwa muda gani kwenye timu ya hapo Sumbawanga Sinza?
Nimekaa kama miaka 3.
Miaka 3. Baada ya hapo
Baada hapo, baada ya mama kustaafu kazi nikarudi Mbeya.
ndio.
Kwa sababu Mbeya ndo nyumbani. Nikaingia Mbaspo pale, lakini japo nilikuwa nacheza, lakini nani wa kituo cha Mbaspo aliniona muda mrefu. Kwa nilivyorudi Mbeya ikawa ni rahisi moja kwa moja.
Mbaspo ni Academy ya Mbeya.
Yeah.
Ulikaa kwa muda gani pale?
Nimekaa kama miaka kwa sababu nimeingia kama 2008.
Mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa na kwenye Copa Coca-Cola mwaka 2010 nafikiri ilikuwa.
Yeah. Mkoa wa Mbeya.
Ulikuwa umekuja na mkoa wa Mbeya.
Yeah.
Timu yenu ya mkoa wa Mbeya ilifika na nusu finali, robo finali, mkatolewa na
Robo finali. Yeah. Ilikuwa Ilikuwa mjini Magharibi nadhani kitu kama hicho.
Ndio. Mji ambao ulikwenda kwa mabingwa. Ndio, ehe. Kutokea pale kwenye Copa Coca-Cola ya mwaka 2010 ulienda wapi kimpira, uliinukia hadi wapi?
Baada hapo nirudi kwenye akademi yangu Baspo.
Baspo.
Nimecheza, tukaja kwa na mashindano ya nani Tukuyu huku, tukaipa ubingwa Baspo, tukarudi kuna mashindano mengine ya pale pale zile Ndondo Cup. Nikaipa ubingwa nyingine. Tulikuwa na safari za kuja Dar es Salaam, tulifikia nadhani Makongo pale. Tulicheza mechi na Makongo, nakumbuka siku tuliwafunga goli 3 mbele ya nani ya mkuu wa shule.
Kipingo wa sasa hivi.
Amestaafu sasa hivi.
Ndio.
Tulichukuliwa kama kwenye ile academy watu kama 7. Tukaja pale Makongo. Nadhani ilikuwa 2012.
2012 ukaingia Makongo.
Kaingia pale Makongo tulikuwa kama 7. Kwa na penyewe nikaa nimecheza ligi. Ilikuwa ni ligi ya kanda. Makongo alikuwa anashiriki. Baada ya hapo ilikuwa 2013 mwezi wa 3 wa 4. Meneja yangu ndo akanipigia simu, bwana Prison wana Selemani Harubu.
Meneja nani huyo? Suleiman Harub.
Yeah.
Na huyu Suleiman Harubu wewe na yeye mmeanzia wapi?
Ndio maana nakwambia ni muda mrefu ameanza kuniona.
Tangu upo Sumbawanga?
Yeah.
Na wakati wote huko amekuwa meneja wako.
Yeah.
Okay, akakwambia kuna offer Prison.
Kuna yeah. Kwa nikamwambia basi haina shida, mimi nakusikiliza wewe. Akaniambia unahitajika. Kwa kabla sijaingia Prison tukaenda kushiriki mashindano ya Muungano Mbaspo.
Ndio.
Yeah, tulikuwa mabingwa. Nilipotoka pale nikaingia Prison 2013.
2013. Hatimaye Yanga.
Yeah.
Naam, sasa ulipoingia Yanga uliwakuta makipa gani? Hebu tukumbushe, miaka imekwenda kidogo.
Nilimkuta Dida na Batezi.
Dida na Batezi. Kwa hiyo ukawa kipa namba 3 kwa msimu wote ule wa 2010 na
Nika namba 3. Msimu nilioingia nimekuwa namba 3, nilijua kupewa, nilikuwa nacheza mechi kama FA naweza nikapewa moja au friend match. Nikaja kupewa mechi 5 za mwisho ambazo ilikuwa ndo mechi za kuamua ubingwa.
Kumalizia vile.
Nikafanikiwa kuwapa ubingwa. Ndio ubingwa mara 3 mfululizo.
Ukafanikiwa kuipa timu ubingwa.
Yeah.
Na baada ya timu kupata ubingwa kwa msimu ule, msimu uliofuata benchi la makipa likawaje?
Baada pale waliondoka, Dida nadhani alienda South Africa, Batezi akaenda Singida. Kuonekana nimebaki mwenyewe, nikaletewa Ramadhani Kabwili na Rostan.
Youth.
Yeah.
Huo msimu ndio matatizo ya wewe yalianza na club.
Hapana, niliumia. Nilikuwa nje kwa msimu, ilikuwa goti linanisumbua na nilikuwa sijapata matibabu sahihi, ndio maana nilikuwa sana niko nje. Nakumbuka msimu mzima nimecheza mechi moja tu, ilikuwa mechi na Prison, na penyewe nilikuwa naumwa. Nadhani makipa walikuwa walitoka Algeria. Wakawa wamepumzishwa, kwa kufika kule tukakuta kipa mmoja alikuwa yupo Ramadhani Kabwili alichelewa. Kwa hiyo nikacheza mimi mwenyewe. Ndio ilikuwa mechi moja ile. Kwa baada ya hapo ndo nikawa msimu huu nikawa nimepona, niko vizuri.
Beno, kwa sasa haupo Yanga. Ni kwa sababu gani?
Ndio maana nasema kuna sababu ambazo zipo nyingi, zipo nje ya uwezo wangu mkubwa sana kuliongelea.
Inawezekana kwa sababu nyingi na nyingine zipo nje ya uwezo kwa taratibu, lakini kwa muktasari tu kwamba labda unaweza ukaeleza kwa muktasari kwamba iko hivi, watu wakajua yale ambayo yanaweza yakaelezeka. Si lazima uende ndani sana.
Nadhani nani kubwa ilikuwa nasema kwenye maslahi. Tupishana kwenye maslahi. Lakini nadhani ilikuwa ni tofauti na kile kilichoongelewa, ndio maana nasema asilimia kubwa ipo nje ya uwezo wangu kwa sababu sitaki kuongea sana kutokana na kuleta mvurugano kwa watu au kwa nini, na ndio maana nilikuwa niko kimya.
Siku zimekwenda na siku zimepita, inaelezwa kwamba wewe na Yanga mmeshatengana kabisa, mmemalizana, ni hivyo ama?
Hilo swala lilikuwa kwa mwanasheria, nadhani na swala liko TFF, nadhani TFF ndio wataliamua na tunasubiri hatima ya mwisho.
Lakini ilipofikia huko yanaposhughulikiwa, iko siku utarudi Yanga?
Sijajua, siwezi kuongelea kwamba nitarudi au siwezi, kwa sababu mpira mimi ni kazi yangu.
Nafsi yako iko radhi kurudi kutumika Yanga?
Mpira mimi kazi yangu.
Kwa siwezi nikakataa au nikachagua, hapana. Nikimaliza kama watahitaji kuongea tunaweza tukakaa tukaongea.
Waambie wapenzi wa Yanga kutoka moyoni mwako, je, wewe uko tayari kurudi pale endapo haya yanayoendelea yatamalizwa? Kwa sababu kuna harakati za uchaguzi, klabu itakuwa na viongozi wapya, watakuja watu mitazamo mipya, labda wataona umuhimu wako. Hilo likiwa, wewe utakuwa tayari kurudi Jangwani kufanya kazi?
Sijajua kwa wenyewe watakao kuwepo.
Iwapo ikiwa hivyo, wewe nafsi yako iko radhi kurudi pale?
Tutakaa tutaongea.
Nafsi yako iko radhi?
Mimi mchezaji mpira siwezi kuchagua sehemu. Na ndio maana sehemu yote mimi nafanya kazi.
Lakini kuna habari kwamba pamoja na yote lakini kuna shinikizo la meneja wako Harub Suleiman ambaye yeye wazi anajulikana ni mpenzi wa Simba, yeye anataka kipaji chako kikanufaisha timu anayoipenda yeye.
Si kweli. Yaani hilo nakataa. Kwa sababu natoka prison na kuja Yanga, Simba nao kipindi kile kwa nitaka kwa nini asinipeleke kule? Kwa nini nikaja huku? Na wao viongozi wenyewe ndio waliongea naye. Tukaelewana, nimekuja kufanya kazi huku. Na ni kitu ambacho hakiwezekani na sio kweli, kwa sababu yeye mwenyewe anajua hii ni kazi yangu mimi. Hawezi kuambia eti fanya hivi, hapana. Wala hakuna shinikizo kama hilo.
Na mwendelezo wa swala lenu huko lilipofikia, limefikia kwenye hatua gani kwa unavyolifuata?
Mungu anaweza kajalia nimefikia hatua nzuri.
Umekuwa nje kwa muda mrefu sana, unadhani imekuathiri kiasi gani?
Kwangu mimi naweza nikasema kwa sababu sijakaa na kuweka challenge na watu wengine ndio imeniasi, lakini kwangu mimi zaidi ya kukaa nje sio kwamba nitakaa sichezi mimi mpira ndio basi tena, au nitakuwa nimepotea kwenye ramani ya mpira. Sina kitu hicho. Kwa sababu ninavyojiamini mimi nitarudi na nitafanya kazi. Kama msimu mzima nilikaa sikufanya kazi, lakini nimerudi nimefanya kazi vizuri, kwa nini nishindwe? Kwa akili yangu muda wote nawaza mimi ni mtu wa kazi na muda wote nitafanya kazi na nitaperform.
Na pamoja na hayo unayoyasema, lakini kama utakumbuka kuna wakati ulifikia kuwa kipa namba 2 wa timu ya taifa ambayo watu wanataka uwe namba 1, si ndio?
Ya, nakumbuka hilo.
Yalikuwa mafanikio makubwa sana ambayo sasa unaanza upya tuseme.
Ni kweli naanza upya, ila na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitarudi tena pale pale. Yeah.
Watu wanasema, Waingereza na msemo wao wanasema opportunity never come, kwamba fursa haiji mara mbili.
Mimi sina imani hiyo.
Una imani hiyo?
Yeah.
Sawa sawa. Lakini sasa timu wakati ule ilikuwa ni mechi za kufuzu AFCON. Na mechi ya mwisho ulienda mechi gani? Usafiri mechi na
Mimi nimekosa mechi moja tu hii ya mwisho na Uganda.
ya mwisho ya Uganda mpaka Lesotho ulikwenda.
Yeah. Yeah, toka mechi ya kwanza na Lesotho nacheza Azam, tumeenda Uganda, tumecheza na Cape Verde, tumerudi tumeenda kucheza na Lesotho.
Sasa hii mechi moja uliokosa inakuweka kwenye hatihati hata ya kusafiri kwenda kwenye fainali za AFCON, kwa sababu muda mrefu hujaonekana na ligi inaelekea ukingoni na msimu ujao utaanza mwezi wa 8 huko tayari tumesharudi kwenye AFCON. Unayaona yote hayo?
Hayo yote nayaona.
Na wakati ule uliyafikiria hayo kwamba mimi unasema watu ukirudi chini kwa maslahi yako wakati mwingine ni vyema kuliko ni kuendelea kusuguana hata kama unatetea haki bila kuangalia faida nyingine unazoweza kuzikosa. Kwako wewe ulitazama pande zote mbili.
Pande zote mbili nilitazama. Na sikutarajia kwamba ingefika huku kote. Nadhani tu imetokea. Ila nadhani sio mbaya, ila na imani siku zijazo kitatokea kingine kizuri zaidi.
Sawa sawa. Na utaendelea kuwa nje kwa muda gani?
Mimi narudi, msimu ukianza narudi.
Msimu ukianza unarudi.
Yeah.
Kuna wakati ilivumishwa sana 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 unakwenda Simba.
Yaani kwanza hiyo habari nilianza kusikia kabla hata sija nani, seme baada ya mgogoro kutokea, nianza kusikia wanasema meneja yake kampeleka huku, meneja yake kafanya hivi, sijui anaenda Simba. Ni kitu ambacho sio cha kweli.
Katika mfululizo wa sakata lenu uliwahi kukaa chini na kocha Mwinyi Zahera kuzungumza naye?
Hapana.
Lakini uliwahi kumsikia maneno alizungumza juu yako?
Yaani nimesikia.
Unafikiri kwa nini alisema vile?
Sijajua kwa nafsi yake yeye.
Kwamba watu labda walikuwa wanampa taarifa potofu ama?
Hiyo ni 100% kwa sababu vitu vingi kaongea vya uongo. Na mimi nasema kutoka moyoni.
Japokuwa sikutaka kuongea. Vitu vingi kaongea vya uongo ambavyo mimi sikutaka kuongea.
Sema sio vya kweli, uongo ni
Sio vya kweli. Ambavyo niko nje lakini nafsi yangu inaniuma, kwa nini mwalimu anaongea vile.
Ilivyotokea timu irudi kutoka Lesotho, timu ya taifa. Alafu wenzako waliokuwa timu ya taifa wakaripoti. Wewe na Yondani nafikiri ndio mkuripoti.
Yeah.
Na wote mlikuwa na madai yanayofanana, na yeye anataka mkataba.
Yule sikujua yeye, sijajua yeye madai.
Lakini ilivyokuwa inaripotiwa,
Mimi kwa yeye nilivyosikia kwa watu, lakini sijui yeye ilikuwaje.
Yeye ilisemwa naye pia anashinikiza mkataba.
Lakini mwisho wa siku nilisikia anasema anaumwa.
Anaumwa. Na wewe ulikuwa wazi unashinikiza mkataba.
Yeah.
Kwa hivi ni mkataba wako uliisha ama ilifikia sijui. Unajua hatuelewi vizuri. Yanazungumzwa mengi.
Mimi mkataba ulikuwa ni mpya.
Mkataba ulikuwa ni mpya, umesaini, lakini ukutekelezewa stahiki za kimkataba.
Yeah.
Na uongozi ulikuwa unasemaje wakati huo?
Unajua mpaka unaona imetokea hivi, ujue kuna vitu ambavyo tumeongea, tumekubaliana, kwa hivyo vimeenda tofauti.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka mkae mezani mtatue suluhisho, nani, mtafute suluhu ya yale ambayo hayajakaa sawa, lakini viongozi
Viongozi nadhani hawakuwa na nani nia mbaya, kwa sababu mimi viongozi nilikuwa naongea nao baada ya sakata kutokea. Sasa kuna vitu ambavyo vingine vilikuwa vinatokea ambavyo ndio maana nasema nashindwa kuongelea na ndio maana nilikuwa siongei. Kwa sababu vingine vilikuwa vinaniuma, ndio maana nikasema basi ngoja nikae pembeni kuepusha ile shari.
Hebu kidogo angalia shughuli ile pale, tukukumbushe. Unajua unaona umeshasahau. Tukupe mizuka kidogo.
Kusahau huwezi. Kusahau? Kusahau huwezi.
Unakumbuka hiyo mechi ukiangalia angalia?
Mechi ilikuwa na Alliance. Hii na Mtibwa.
Na Mtibwa, umeona mambo yako uliokuwa unafanya.
Hii na Mtibwa.
Unamwona Beno yule? Yule ndo Beno. Weka Kakolanya, sio?
Wote wale jina moja tu.
Zile mashine. Mechi dhidi ya Simba ile ya sare ya bila bila ile, Yanga ilizidiwa mno, ulikuwa shujaa wa ile mechi, ulidaka sana. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Ulidaka sana kupita kiasi. Kwa nini?
Unajua unapokuwa, sababu mimi ni kipa. Na mimi kipa nakuwa ni kiongozi wa timu nzima. Na ndio maana kuna wakati unakuta nilikuwa na shauti sana. Ndio maana naambia timu yako ikielemewa, sababu ndio mtu wa mwisho, mpira ukipitia golini ndio basi tena. Kwa kuna nani yako ya ziada inabidi na utumie. Kwa umakini wangu mimi, mabeki wangu wamezidiwa, lakini umakini wangu mimi pia ndio uliosaidia.
Umekaa Yanga misimu mitatu nafikiri, eh?
Yeah, misimu mitatu.
Yule Busu ulimkuta, ulicheza naye?
Nimemkuta hatua ya mwisho.
Na Cannavaro umecheza naye.
Yeah.
Na hii ukifanya mlinganisho wa safu za ulinzi za Yanga za miaka mitatu iliyopita na mwaka huu, unaizungumziaje?
Safu yake niliyoikuta kina Bosu ilikuwa nzuri. Hata sasa sio kusema sio mbaya. Na saizi ni nzuri. Ila tu kwa sababu ndio nakwambia kipa ni kiongozi. Na ndio maana nilipokuja kina Bosu nilikuwa naelekeza. Kwa sababu naye ni beki anafanya makosa. Kwa lazima muelekeze. Kwa ukielekeza si unaona kitu kinaenda rahisi tu. Mnacheza vizuri.
Sasa kuna wakati ilifikia watu wakawa wanasema huyu kipa Klaus Kindoki alikuja mzuri tu, hata kocha anaamini ni kipa mzuri, alikuwa anadaka huko. Sasa kufika pale akawa anaruhusu magoli rahisi, wakasema huyu Beno, ulisikia hiyo?
Hilo nimelisikia vizuri kabisa.
Sasa Beno, wewe unafanya nini mpaka ule aruhusu magoli mepesi?
Sijajua wenyewe. Kwa sababu Mimi nilisikia kuna mmoja anajiita sijui Jimmy Kindoki, sijui Jimmy Kindoki.
Wewe unafikiri wanamaanisha nini?
Kasema kwamba mimi nilikuwa golikipa namba 1, kwa hiyo wameniletea mtu kutoka nje, kwa nimempiga misumari. Umeona? Sasa nikawa najiuliza swali moja. Kindoki amekuja wakati Rostam ndo anacheza, mimi nilikuwa sichezi. Sasa mimi nilikuwa namba 1 vipi?
Ndio.
Na ukimleta mtu kutoka nje sina kwa namba 1 yeye. Mimi nimecheza mechi za nani za kimataifa zilikuwa zimebakia 2, Kindoki alikuwa na usajili. Nimecheza mechi mbili, si nimeonyesha uwezo. Sasa inakuwaje unataka uniambie? Na ndio maana mwalimu mwenyewe aliona uwezo nilioonyesha, na ndio maana akanipa muendelezo. Sasa sijajua nilihusika vipi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata jiuliza, kwa hata saizi anavyofungwa ni mimi au ni nani?
Wanasema huyu Beno anataka arudi tu hapa.
Hapa hamna kitu kama hicho. Kuna wakati nilisikia wanasema Hata Kabwili anaumia eti mimi ndo nafanya hivyo. Sasa nibaki nashangaa. Sasa mtu akiumia si
Babu wewe si unatoka Sumbawanga.
Ngoja.
Lakini sifa za Sumbawanga unazijua.
Nazijua ndio.
Ndio.
Ngoja. Wakati anacheza Lost Time mbona hakusema mimi nalogwa?
Unajua kitu kimoja. Sisi tunaye ndugu yetu tunafanya naye kazi aitwa Jimmy Ngazi, anatoka Sumbawanga naye. Kwa tulizungumza hizo habari akasema hawamwezi Beno huyu wa Sumbawanga. Hivi Sumbawanga kuna nini kwani?
Ni nani za zamani naweza kuwa wanasema kuna wachawi wengi sana. Sijui kuna nani mmoja tokea akasema nani? Mwewe kabeba ng'ombe. Kwa unajua ile watu
Mwewe kabeba ng'ombe? Bwana je, Sumbawanga wabaya.
Sasa mimi nimezaliwa kule lakini mimi sio mtu wa kule. Sema kwa sababu nimekaa sana. Lakini asilimia kubwa watu wanajua mimi ni wapi. Ni wa Sumbawanga.
Sawa. Pamoja nayo yote lakini kuna wakati pia ikasema kwamba unakuja huko Azam, naona wanasema kuna wakati ulionekana na Yusuf Bakhresa.
Naweza nikwambia yani toka sakata inatokea sijaonekana sehemu yote ya ovyo. Mimi labda nimeenda kufanya mazoezi yangu, nimeenda yangu gym, nimerudi, nile nyumbani.
Sawa, ukiwa uko nje ya uwanja, amini upo nje ya ofisi tu haudaki mechi za ligi, lakini unafanya mazoezi ya angalau kupata mechi za mchangani hivi kujiweka fiti.
Kucheza mechi sichezi, ila mazoezi nafanya.
Unafanya wapi na timu gani labda?
Mimi nafanya timu ya nani ya kawaida tu mtaani.
Ndio inaitwaje hiyo timu?
Jina sijafuatia kwa sababu mimi ni mtu wa nani.
Wewe unaishi wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Mimi naishi Mabibo mwisho.
Mabibo mwisho.
Yeah.
Aha. Okay, Mabibo huko kuna legend mmoja wa Yanga Sani Fazalo, sijui nasikia anakaa huko Mabibo.
Nani?
Sani Fazalo Tingi cha sijui. Anyway, sasa Beno, wakati muda wetu unaelekea ukingoni, hebu tuambie mipango yako kutokea sasa ni ipi? Tayari ushapoteza muda takriban nusu msimu.
Mimi mipango yangu nimejipanga vizuri. Na najiandaa kwa msimu ujao. Na ndio maana muda wote niko kimya kwa sababu nafanya mazoezi na akili yangu na focus kwa kitu cha kufanya kwa ajili ya msimu ujao.
Kuna wakati uliposti picha huko na Aishi Manula na Saidi Nduda sijui nafikiri mlikuwa mkutana na national team goalkeepers
Ile ilikuwa COSAFA.
COSAFA. Alafu uliposti ile picha ukasema ukaandikaje?
South Africa.
Ukaandika sijui ajayo anafurahisha, eh? Uliandikaje?
Ile mechi nadhani ilikuwa ni nani?
Yaani juzi juzi tu hapa. Juzi juzi.
Nakumbuka hiyo picha, lakini kwanza sikuposti kwa maana mbaya.
Ndio. Of course lazima ni maana nzuri. Lakini ulipost picha kwamba ikawa mambo yako safi, kuna sehemu unakwenda.
Hamna, sikuwa na maana ile.
Alafu ulivyopost huko na Aishi ikaonekana kwamba unakwenda kuwa msaidizi wa Aishi tena.
Hamna, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya timu ya taifa, sijui ni mechi na sijui ilikuwa ni nani.
Kuna mtu kanitumia message anasema uhusiano wako wewe na Kindoki na Kabwili ukoje kwa sasa? Mnawasiliana?
Kabwili mimi nawasiliana naye. Ila Kindoki sikuwa na ile nani namba yake sana kwa sababu hata Kiswahili yeye sio sana kujua.
Ukaribu na
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mimi nitaongea naye Kikongo, Kikongo sifahamu.
Maneno haya yanapopenyeza maneno haya, maneno kama bwana wewe Beno, unajua Bin Zuberi akikaa kwenye TV anakuongelea vibaya sana, yanatia hasira. Kwa nini huyu Bin Zuberi? Na sasa na yeye na wewe unaposikia kuhusu Kindoki mnachonganisha, sijui huyu ananifanyia hivi, inaleta uhasama. Hali hiyo ishaanza kujitokeza kati yako wewe na Kakolanya na mimi na Kindoki.
Mimi kama mimi kwanza hata kitu kicho ninachoongelea kwa sababu nafsi yangu inajua mimi sijafanya hicho kitu. Lakini mwisho wa siku wapo walienda kumwaminisha yule. Naye hata ukienda kumhoji saizi atasema hivi. Nilikuwa nafanyiwa kitu fulani. Lakini mimi kama mimi moyo wangu siwezi kufanya kitu. Sababu mimi nafanya kazi yangu mimi. Kwa nini nimharibie mwingine? Kwa sasa sijajua yeye kama yeye anafikiria nini au amejenga nini, lakini mimi sina nani yoyote.
Sawa Beno, muda wetu umefikia tamati hapa. Tumalizie tu kwa kutuambia kwamba msimu ujao utaibukia timu gani?
Hilo siwezi kusema kwa saizi. Kwa sasa sijasaini sehemu yoyote.
Lakini umesha saini. Sasa hivi wewe ni mchezaji huru.
Mimi mzee, yani sijasaini.
Wewe ni mchezaji huru, mchezaji wa Yanga kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi wewe ni mchezaji huru ama mchezaji wa Yanga?
Nasubiri nitangazwe kwamba niko free.
Beno, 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 Beno. Beno, hii dawa ni la kubishania. Sasa hivi wewe ni mchezaji huru au mchezaji wa Yanga?
Tukifuata nani kisheria mimi niko huru.
Uko huru.
Yeah.
Kwa nini kisheria uko huru?
Si mkataba unasema? Ndio nakwambia tukifuata kinani mkataba mimi niko huru.
Sawa.
Tumalizie na kama una lolote la kuambia wapenzi wa Yanga endapo utabaki ama utaondoka, lakini neno ambalo hii ni fursa wewe kuongea na wanayanga wote wa Tanzania. Sidhani kama utaipata tena fursa nyingine kama labda uende na chombo kwenye mahojiano mengine na chombo cha habari. Umekaa nao vizuri, walikuwa wanakushangilia, walikufurahia. Hebu waambie, mimi nataka nikusikie unaongea nao.
Mimi nadhani mimi kwanza sina ugomvi nao. Ni watu ambao walikuwa wamenisupport toka naumwa, nacheza Yanga, nafanya nini, lakini mwisho wa siku kitu kilichokuja ambacho kimeongeleka bila wao kujua ukweli zaidi, mwisho wa siku wakaanza kunichukia mimi na kunilaumu. Nasema tu basi siwezi kuwalaumu wao, ni kutokana na mtu kaongea. Kwa hiyo nadhani tunaweza nikathibitisha kwamba kitu ambacho kio kinaongeleka itakiwa afuate ukweli, afu waje wamuulize mtu usahihi ni nini. Na mtu na ndio maana nimekaa kimya, nina maana yangu. Kwa hilo swala naomba tu wawe na amani, mimi sina ugomvi na timu, sina ugomvi na mashabiki.
Nashukuru sana Beno, umeongea kitaalam sana wewe. Umeongea kwamba hauna ugomvi na timu, hauna ugomvi na mashabiki, waliokuwa yanaongelewa sio ya ukweli, na ndio maana umekaa kimya. Ina maana huna tatizo na Yanga.
Mimi sina tatizo.
Sawa. Tuseme kufikia hapa nadhani hatuna la ziada Beno, ni tusiongee mengi sana kwa sababu mwenyewe uliniambia yajayo yajayo yanafurahisha, ndio hivyo.
Hilo sijasema. Hilo umesema wewe. Hilo umesema wewe.
Safi.
Ngoja tusubiri. Mungu ndo anajua.
Yajayo Mungu anajua, sio yanafurahisha.
Mungu anajua.
Asante sana. Nusu ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilimwalika Beno Kakolanya hapa tupige naye story kidogo, tutakwenda kwenye mapumziko, nikirejea tutaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Niite Mahmud bin Zuberi hapa. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Mahmud bin Zuberi hapa kama kawaida, naendelea kuungurumisha asubuhi ya leo baada ya kuachana na Beno David Kakolanya, Tanzania wani wa watu wengi na golikipa wa pili wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye kwa sasa yuko nje ya ofisi kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Tumemsikia Beno mwenyewe akizungumza hapa. Nadhani Beno ameongea maeneo yote ambayo watu walikuwa na hamu ya kusikia kuhusu mgogoro wake na klabu yake ya Yanga, kuhusu mustakabali wake na namna ambavyo anajihisi juu ya fursa alizozipoteza hapa katikati. Sidhani kama kuna lolote la ziada ambalo Beno hakulizungumza hapa. Naam. Kwa sasa awamu hii ya pili ya Sports AM nianze kwa kuwahabarisha machache nilionayo hapa kwenye meza ya Sports AM, nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Mabingwa watetezi Simba leo wanateremka uwanja wa Kaitaba kule Bukoba kumenyana na wenyeji Kagera Sugar katika mchezo utakaoanza saa 10 jioni ukionyesha moja kwa moja na chaneli ya Azam Sports 2, yani hapa tulipo. Simba wanaingia kwenye mchezo huo wa pili wa ligi mfululizo tangu warejee kutoka Lubumbashi ambako walitolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa 4-1 na TP Mazembe ya huko Kongo. Hebu tumsikilize Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu hiyo bingwa ya Tanzania, akizungumza kuelekea mchezo huo wa Kagera Sugar katika mahojiano yaliyofanyika jana.
Nasafiri kesho. Timu inasafiri kesho kuelekea mjini Bukoba na baadhi ya timu inasafiri kesho kuelekea mjini Bukoba na baadhi ya wachezaji wengine watakuja Jumamosi. Kuna shida kidogo ya flight za kwenda Bukoba, kwa hiyo lakini kundi kubwa litaondoka kesho na wengine wataungana nao Jumamosi, na baada ya mchezo ule tutakuwa camp pale Mwanza. Tuna michezo miwili na Alliance pamoja na KMC. Tutacheza vile vile Musoma. Kwa hiyo tutakuwa na muda mrefu kukaa kwenye kanda ya Ziwa. Tunakwenda kucheza mechi nne za kutafuta points 12, ambazo points hizo 12 tukizipata, na inshallah tutazipata, takuwa aliye juu tunamwambia tupishe, tunamleta jirani kumshusha kwenye nafasi yetu tuje kukaa. Tushamaliza Champions League Africa, kwa hiyo akili, mwili, mawazo Na ubunifu wa kila mwana Simba unaelekezwa kwenye ligi ya nyumbani hapo, sababu hii ndio itakayotupa fursa ya kurudi tena kwenye Champions League mwakani. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mchezo. Kila mwana Simba anajua tunaujua utamu wa Champions League, tunajua raha ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo mwenye kujua utamu ni sisi na raha tunaijua sisi. Kwa hiyo lazima turudi kwenye raha zetu. Ndio Champions League ina raha, ile hype waliotupa washabiki na lile vibe lao hatuwezi kulimiss tena.
Utamu wanaojua wao na raha wanazijua wao, kazi kwao wasiojua utamu na raha. Biriani. Naam. Haji Manara ameendelea kuzungumza zaidi juu ya Simba na harakati zake. Hebu tumsikilize tena Haji Manara hapa.
Haiwezekani kocha wa club, msemaji wa club, rais wa club, kiongozi wa club anaishutumu wazi wazi TFF, anashutumu bodi ya ligi wazi wazi, na anatushutumu klabu nyingine wazi wazi, na sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu, hachukuliwi hatua. Kuna presidency inatengenezwa hapo mbaya sana, inatengenezwa manake, na mimi kesho nitashutumu. Mimi nakumbuka niliwahi kusimamishwa na TFF kufungiwa kwa sababu nilishutumu TFF. Sasa huyu vipi anaachwa? Masau Bwire kuna wakati nakumbuka alishutumu TFF akapigwa barua ya kuonywa. Wewe anaachwa, mnamuogopa kwa sababu ni kocha Yanga. Yaani haiwezi yani mpira huwezi kuendesha hivyo kama mtu anaamua tu anasema sisi tuna hujumu, una ushahidi, evidence gani? Kwa hiyo sasa mimi nifanye kazi ya kujibizana naye mimi sasa, kwa sababu mimi siwezi kuona mtu anaishutumu Simba nikakaa kimya. Lakini TFF nadhani wachukue hatua. Wakaa kimya hivi, kesho atafanya Mgunda, kesho kutwa atafanya sijui kocha wa KMC, baadaye atafanya sijui, yani wanaacha tu. Wanawezaje kusema ushahidi gani?
Huyo ndo Haji Manara bwana. Naam, na fainali za kombe la mataifa ya Afrika chini ya umri wa miaka 17 AFCON Under 17 zinaendelea leo kwa mechi za mwisho za kundi A. Mechi hizo ni timu ya Uganda itamenyana na Angola. I mean, timu ya Uganda itamenyana na Angola na Tanzania. Uganda wanamenyana na Nigeria, Tanzania wanamenyana na Angola. Uganda, Tanzania na Angola, Uganda na Nigeria, na zote zitaanza saa 10 kamili. Mechi ya Tanzania inacheza uwanja wa Taifa na mechi ya Uganda inacheza uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mechi zitaanza muda mmoja kuepuka uwezekano wa kupanga matokeo. Hali ilivyo kwa sasa katika kundi A ni kwamba Nigeria wamekwisha jihakikishia kuingia nusu fainali na moja kwa moja kushiriki fainali za kombe la dunia nchini Brazil baadaye mwaka huu baada ya kujikusanyia point 6 katika mechi zao mbili za awali. Angola wanafuatia wakiwa na pointi 3 na wastani mzuri zaidi wa mabao na Uganda wanafuatia wakiwa na pointi 3 pia wakati Tanzania haina pointi, inashika mkia. Sasa basi ilivyo ni kwamba Angola, Uganda na Tanzania yeyote anaweza kata tiketi ya kwenda nusu fainali baada ya mechi za leo. Uwezekano wa Tanzania kwenda nusu fainali lazima wamfunge Uganda angalau wamfunge Angola angalau magoli 3-0 na Nigeria imfunge Uganda kwa wastani huo huo wa mabao, na baada ya hapo tutaangalia mustakabali wetu. Lakini kwa jinsi hali ilivyo, Tanzania ipo katika mazingira magumu sana ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, tukiwa wenyeji wa fainali hizi za AFCON kwa mara ya kwanza kwa maana ya uwenyeji, lakini pia kushiriki kwa mara ya pili kufuatia mwaka juzi kushiriki kule nchini Gabon ambako angalau tulionyesha ushindani na kutolewa kwa mbinde, wanasema watoto wa mjini. Katika kundi B tayari Cameroon nao wamejikatia tiketi ya kwenda Brazil kwa maana ya kwamba kufuzu nusu fainali kufuatia kushinda mechi zao mbili za awali. Sasa wanawaachia kimbembe Guinea, Morocco na Senegal kuwania nafasi moja iliyobaki. Morocco ana wakati mgumu sana kwa sababu yeye ana pointi 1 sawa na Senegal. Ina maana nafasi nzuri ni kwa Guinea. Guinea kama watamalizia vizuri leo wa ushindi basi watafuzu. Na yenyewe pia kundi B ambao mechi zao zinachezwa kesho za mwisho, Na yenyewe pia nafasi ya pili iko wazi kwa timu yote kati ya tatu zilizobakia, kwa sababu hakuna mtu ambaye amevuka pointi 3 kati ya zilizobaki. Tukiachana na habari za michuano ya AFCON Under 17 hiyo, tunakwenda kwenye habari juu ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza nje. Popa Captain Diego jana amefanya kile ambacho imekuwa sasa ni kawaida yake kukifanya. Amefunga goli la pili katika ushindi wa 3-1 wa KRC Genk dhidi ya Standard Liège kwenye mechi ya Championship Round ligi ya Ubelgiji. Samatta alifunga bao la pili dakika 53 akimalizia pasi ya kiungo wa kimataifa wa Ukraine Ruslan Malinovskyi kufuatia kiungo Bryan Heynen kufunga bao la kwanza dakika 42 akimalizia pasi ya mshambuliaji Mbelgiji mwenzake Leandro Trossard. Bao la tatu la Genk lilifungwa na Trossard dakika ya 80, safari hiyo naye akisetiwa na Heynen, wakati bao pekee la Standard Liège lilifungwa na Mromania Razvan Gabriel Marin dakika ya 82 akimalizia pasi ya kiungo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Merveille Bope Bokadi. Na kwa ushindi huo sasa katika mechi ya ushindi huo wa nne katika mechi ya tano, ikiwa imepoteza mchezo mmoja wa Championship Round baada ya kuongoza vizuri hatua ya kwanza ya ligi hiyo inayojulikana kama regular season. Genk inajiongezea nafasi ya kutoa ubingwa wa msimu huu huku Samatta akizidi kukaribia kiatu cha dhahabu baada ya kufunga bao la 22 la msimu. Bravo Captain Diego kuelekea AFCON ya 2019 Misri. Ni habari njema sana hizi. Na kiungo wa kimataifa wa Tanzania Himid Mao Mkami, leo yeye klabu yake ya Petrojet inacheza mechi ya ligi kuu ya Misri dhidi ya Nogom kuanzia saa 12:30 jioni pale uwanja wa jeshi la Misri mjini Suez. Kwa sasa timu ya Himid Mao kwenye msimamo wa ligi ya Misri inashika nafasi ya 12, ligi hiyo yenye timu 16, timu yenye timu 18, na hao wapinzani wao Nogom ndio ambao wanashika mkia kwenye ligi ya Misri. Tukiachana na hayo, habari nyingine ni kuhusu winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva. Ye naye klabu yake ya Difaa Hassan El Jadid leo inateremka dimbani katika mchezo wa ugenini wa ligi ya Morocco dhidi ya Mouloudia Oujda saa 12 kamili uwanja manispaa ya Oujda. Yenyewe Difaa Hassan El Jadid kwa sasa inashika nafasi ya 9 kwenye ligi ya timu 16. Na sasa ni kuhusu beki kisiki wa katikati Abdi Hassan Banda ambaye amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na kuwa majeruhi. Abdi Banda amepona na amerudi kazini, na leo klabu yake ya Baroka FC itakuwa na mchezo wa ugenini, itakuwa na mchezo wa nyumbani na walika Mamelodi Sundowns katika mchezo wa PSL kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Peter Mokaba mjini Polokwane. Banda alikuwa majeruhi hivyo, baada ya kupona leo anatarajiwa kuwa sehemu ya mchezo huo, aidha hata kwa kuanzia benchi. Katika misimu yake miwili ya kuwa Baroka baada ya kujiunga nao kutoka Simba, Banda amecheza mechi 41 jumla 13 tu msimu huu na 28 msimu uliopita, akiwa amefunga mabao 4, moja tu msimu huu na matatu msimu uliopita. Unaweza kuona flow ya Banda kabla na baada ya kuoa katika klabu yake ya Baroka FC. Naam, zaidi ya hapo ni kuhabarishe kuhusu La Liga. Barcelona leo wanateremka uwanjani Camp Nou pale kuwakaribisha Real Sociedad kuanzia saa 4 kasorobo, mechi ambayo itaonyeshwa live na Azam Sports HD. Mechi nyingine za La Liga leo, Celta Vigo wanakaribisha Girona na Eibar wanakaribisha Atletico Madrid, Rayo Vallecano wanakaribisha Huesca. Barcelona wanaongoza La Liga wakiwa na point 74 zikiwa zimebaki mechi 6 tu, wanafuatiwa kwa mbali na Atletico Madrid wenye pointi 65, wakati Real Madrid wao wana pointi 61 katika nafasi ya tatu, kumaanisha kwamba kwa sababu Sevilla wana pointi 52 na mechi imebakia 6, Real Madrid wanashiriki ligi ya mabingwa wa Ulaya msimu ujao. Ninyi nimebakiza hapa, nadhani ni kugeuza kiti changu tu kuelekea wachambuzi wangu kwa mijadala hii ya leo. Ndugu zangu, habari zenu? Nimefurahi mmekuja, mmependeza kabisa. Mimi nawapenda sana.
Shukuru.
Kunako majaliwa Jumatatu Pasaka tutakwenda kula wote biriani Kinyerezi.
Ah.
Niko na Jemedari Saidi Kazumari wa kwanza hapo, ni mwalimu wa mpira, hali kadhalika ni mchambuzi mahiri wa mpira wa mguu, na katikati naye Anuari Mkama mzee wa biriani, yeye ni kutoka Redio Mlimani.
Habari njema.
Redio Mlimani na Television Mlimani, halikadhalika ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari SJMC. Na pale mwisho kabisa ni Bwana Ramadhani Mbwaduke kutoka magazeti ya chama na magazeti ya chama ni Uhuru, Mzalendo na Burudani.
Na burudani.
Yeye huyu ni mwite mzee wa nini sijui manake. Pale jirani kwenu pale ile hoteli inauza nini?
Mandi.
Mandi, Mandi, Mandi.
Mandi, huyu ni mzee wa mandi. Kwa hapa na mzee wa mandi na mzee wa biriani, mambo yanaenda vizuri sana sana.
Mzee wa Mandi.
Bwana biriani.
Ngoja mzee hujamsema mzee wa nini sasa?
Ah bana, mimi natoka Mtwara bana, hivyo vitu huku kwetu.
Au unamuogopa?
Natoka Mtwara bana, hamna hivyo vitu huku kwetu.
Ming'oko.
Ming'oko sasa barabara.
Pilau.
Pilau.
Hapa pale mwanzo mandi, katikati biriani, hapa pilau. Biriani si mchezo. Jamani, habari zenu tena, na bila shaka tujielekeze kwenye mijadala yetu ya leo.
Naam.
Tuanze na ligi kuu ya Tanzania Bara. Leo majira ya saa 10 jioni Azam Sports 2 itaonyesha mchezo wa moja kwa moja kati ya Kagera Sugar na timu ya Simba Dar es Salaam. Mabingwa hawa wamerudi katika ligi yao ya Tanzania Bara baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa wa Afrika pale. Walianza na kumkunguta Coast 2-1 pale, sehemu ambayo Yanga alikwama na Azam alikwama, si ndio?
Naam.
Yeah.
Yeye amemtandika pale, amemwadhibu pale Coast kuonyesha kwamba Simba ni timu tofauti kabisa msimu. Sasa leo hapo uwanja wa Kaitaba pale Bukoba ambako mara nyingi Simba wamekuwa wakipata matokeo yasiyoridhisha kihistoria tangu enzi hizo Kagera kama kina Clement Kabuka.
Yeah.
Kuna kipindi pale walienda ikawaje wachezaji wa Simba wakawekwa ndani.
Kwa za kina Kwacha.
Waliwekwa ndani wale.
Na Clement kafunga bao zote mbili.
Akaweka bao zote mbili. Simba amekwenda wako fulu, kina Jaji Masado, kina Wasaili Bacha, kina Yedo Chimira wakakaa pale mbili.
Si Mwameja, nani, Konondo 2-0.
Alafu nasikia kuna watu wakafuata, nyie vipi? Tulizungumza?
Vipi nini?
Mbona vipi nini? Lakini pia Simba wakiwa katika ubora wao msimu uliopita wanachukua ubingwa wa ligi kuu mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mchezo pekee wa mpira wa miguu ambao amewahi kuushuhudia hadharani Mheshimiwa Rais akiwa waziri na hadi amekuwa rais. Simba akakaa pale goli 1-0.
Taifa.
Emmanuel Okwi ndani, Mavugo, Kichuya. Simba ilikuwa nzuri ya msimu uliopita lakini alikaa.
Naam.
Kwa Kagera imekuwa ni timu ya hivyo.
Lakini
Sasa nianze na yeye mwenyewe Jemedari Said kwa sababu umeshaonyesha hamu ya kuzungumza. Tarajie nini leo Kaitaba?
asante kwanza kwa hizi history ulizozungumza, kweli zipo, zimewahi kutokea tena times ambazo wengine tulikuwa tunacheza, unapenda unasikiliza pia matokeo ya pande zingine, lakini hizi timu mbili zimebadilika sana, zimebadilika mno, zimebadilika kwa sababu hiyo Kagera unaizungumza, baada ya hiyo sidhani kama ilishawahi kutokea nyingine, ukiachana na ile ambayo baada ya hiyo nafikiri 96 ilikuwepo Kagera fulani hivi ya kina Abdalla Magubika. Wakati huo Magubika anaitwa El Nino anapiga pasi sio mchezo, ambao alikuja kufungwa 6 hapa Taifa na Young 8 na Young Africa.
8.
Baada ya pale nafikiri walivyotoka kina Matobango, Mwanakusha, nani, Kagera haijafika katika kiwango kile. Imekuwa ni Kagera ambayo yes, wanaweza tu wakawasimamisha wakubwa, inatokea sio consistently kama ambavyo hata Ndanda anaweza kuwasimamisha Young Africa ambavyo kuwasimamisha Simba. Lakini tukiichukua Kagera mwaka jana na ya mwaka huu na Simba mwaka jana na mwaka huu na matokeo yanavyokwenda, trend za timu zote mbili zimetofautiana sana. Kagera iliyoifunga Simba Taifa na kuwa ndo timu ya kwanza kuifunga Simba, ilikutana na Simba ambayo ina utofauti na Simba ya leo. Ukiangalia wachezaji wengi walikuwepo, lakini wachache walioongezeka wameongeza kitu tofauti kwenye klabu ya Simba. Namzungumzia Clatous Chota Chama hakuwa sehemu, Meddie Kagere hakuwa sehemu, technical staff hawakuwa sehemu. Lakini pia Kagera ya mwaka jana na mwaka huu yenyewe pia imebadilika. Goalkeeper Mohamed Amin, Juma Kaseja sio sehemu,
Baraka Yusuf.
Baraka Yusuf sio sehemu ya timu na wengine wengi. Lakini pia Kagera ile ilikuwa na trendi nzuri ukilinganisha na Kagera hii. Kagera hii ilifika hatua mpaka rumors zikaenea kwamba coach mwenyewe amepewa idadi ya mechi kwamba baada zikipita mechi hizi bwana, itabidi tuangalie upya mambo yako. Lakini tukiachana na hayo, kiwanjani kwenyewe Simba imekuwa timu bora. Simba imekuwa timu bora ukilinganisha na timu yoyote kwa Tanzania kwa sasa. Tusitafune maneno wala nini. Simba wana kikosi ambacho unaweza ukawa na kikosi kikacheza mechi ya Champions League, ukarudi kwenye ligi ya Tanzania Ukabadilisha karibia robo ya kikosi kilichocheza mechi na Mazembe, ukapata kikosi cha kuweza kucheza na Coast ambayo imewasimamisha Yanga, imewasimamisha Azam, bado ukapata matokeo kwenye kiwanja ambacho watu wengine wasingetegemea kupata matokeo. Kwa maana yake kwamba alafu wanapata matokeo katika kiwango cha kuridhisha, katika kiwango ambacho unaona kabisa kuna tofauti kati ya Simba na Coast. Tofauti hiyo ipo. Kwa hiyo leo wanakwenda kwenye kiwanja ambacho kizuri, kwa sababu Kagera kiwanja kimetengenezwa, kiwanja kizuri. Kiwanja kizuri hakiwezi tu kuwa kizuri kwa mwenyeji, kinakuwa kizuri kwa mtu ambaye ana more technical players. Na kukizinganisha timu hizi mbili, Simba wana technical players wengi. Kapteni alipumzika na wengine wengi walipumzika, leo wanarudi kwenye kikosi hichi. Na kwa tabia ya mwalimu wa Simba kufanya rotation kwenye kikosi chake, maana leo pia tutategemea kikosi kingine. Sehemu kubwa, sio kubwa sana, lakini karibia watu wa mbele au robo ya timu itabadilika. Tuona Shabalala hakuwepo, tumeona Gian, tumeona Zana Kulibali hakuwepo, Mohamed Hussein hakuwepo kwa sababu ya kupumzishwa pia. Kotei, leo watarudi hawa watu kuja kufanya kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya katika hali ya kawaida, kwa sababu wanawezekana walikuwa kwenye fatigue na mwalimu anajaribu kuondoa hiyo fatigue kwa kuwapa mapumziko. Kwa hiyo nikiziangalia timu zenyewe mbili na performance zao, ni kweli kwenye mpira lolote linaweza likatokea, lakini mimi nawapa nafasi kubwa Simba kutoka na matokeo leo.
Asante sana Jemedari Saidi Kazumari kwa maelezo yako hayo. Sasa ni vyema tumsikie naye Anuari Mkama kwenye mechi ya Kagera Sugar. Tumeelezea Kagera Sugar na Simba ni mechi ambayo haina nyumbani, haina ugenini, popote lote linatokea. Nikurudishe nyuma kidogo, viti mara ya kwanza vinavunja uwanja wa Taifa hapa sababu ya Kagera Sugar na Simba, goli la Salum Kanoni la penalti.
Penalty Kanoni, penalty.
Kwa hiyo ni mechi tutarajie nini sasa leo?
Hata kuna wakati kidogo watu wapewe walikuwa wanadai point za mezani mechi hii ya Simba na Kagera.
Watu walikwenda FIFA, walikwenda FIFA.
Kwa hiyo hii mpaka watu wameenda FIFA, usisahau Bin Zuberi.
Kwenda FIFA. Hayo yote mimi nakumbuka kwenda FIFA kabisa.
Mechi ya Kagera. Kwa hiyo mechi ya Kagera na Simba ni mechi ambayo siku zote inaleta kitu fulani, na umezungumza, lakini pia kocha amezungumza hapa. Lakini mimi naangalia Kagera. Unajua Kagera wapo katika ukanda wa kushuka daraja. Na sitegemei, kocha amezungumza ubora wa Simba na kila mtu anafahamu kusema kweli Simba wako vizuri, na amezungumza kwamba hata wachezaji muhimu walipumzishwa katika mechi na Coastal Union. Leo Kagera unajua akiendapo akifungwa watazidi kushuka. Na japo African Lyon ameshuka, lakini kuna biashara pale, kuna Ruvu Shooting ambao ukiangalia wote wana pointi mpaka ukifika hata kwa mbao katika msimamo wa ligi hakuna mtu mwenye uhakika kusalia katika ligi. Na tunafahamu Kagera Sugar ni timu ambayo si timu ambayo imekuwa ikishuka shuka daraja na kupanda ikishuka, ni timu ambayo imekuwa katika ligi kwa muda mrefu. Kwa hiyo naangalia inaweza leo ikawashangaza watu pale katika uwanja wa Kaitaba, ikawashangaza watu kwa sababu tunafahamu ubora wa Simba, lakini bado sidhani kama Mecky Maxime atakubali timu yake iondoke kirahisi katika ligi. Kumbuka imesalia michezo michache tu ligi iishe. Sioni kama Simba watapata ushindi kirahisi sana pale wakavuna pointi 3. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba mfumo atakaotumia kocha ni mfumo ambao wa kuwazuia wachezaji wa Simba na kufanya counter attack na kupata matokeo. Naona kabisa Kagera Sugar wanaweza kupata pointi na Simba wakapata wakati mgumu kuliko katika mechi dhidi ya Coast. Kwa hiyo sawa ubora wa Simba upo, lakini kiufundi nadhani Mecky Maxime anaweza kaja tofauti na wakapata matokeo katika uwanja wa Kaitaba. Kitu ambacho ninachokiangalia leo.
Yeah.
Kuna uwezekano mchezo wa leo wa Ramadhani Mbwaduke ukaanza saa 8 pia kwa sababu ya kupisha mechi za AFCON under 17
Kama kuna taarifa? Kama kuna taarifa ipo ya saa 10 mechi.
saa 10
Saa 10 taarifa kabisa rasmi tena imetokea mitandaoni, imetoka bodi ya ligi mechi saa 10, yeah.
bodi ya ligi na mechi ni saa 10.
Na
Maanake kuna taarifa ya kukanganya kwamba kuna agizo lilipelekwa kwamba mechi ichezwe saa 8.
yep, ni kweli, lakini kuna taarifa kabisa rasmi ya bodi ya ligi imesainiwa na Wambura kama sikosei, imesambaa na sikia hata Haji akatweet sehemu kwamba mechi ni saa 10 na mimi ninayezungumza ndio afisa habari.
Msemaji.
Mimi napenda kumuita afisa habari.
Yeah, yeah, of course, yes.
Fikiri klabu ina wasemaji. Yeye ni afisa habari tu. Afisa habari wa klabu wa mabingwa anatumia yenyewe, wa mabingwa, klabu bingwa Tanzania, kwamba mechi ni saa 10. Sijui.
Yeah.
Sawa, basi mambo hayo yamewekwa sawa kama mechi itaanza saa 10 jioni.
Saa 10.
Naam, Ramadhani Mbwaduke, na wewe nataka nikusikie kuhusu mechi hii ya Simba na Kagera.
Wenzangu vingi wameshavieleza, lakini katika soka kuna kitu anaita complacence. Ambacho hicho ndo adui kwa Simba leo, kwa sababu kumbuka timu inatoka kucheza na timu namba 2 duniani kwa kuchukua mataji mengi ya kimataifa Al Ahly, baada ya Real Madrid inafuatia Al Ahly.
Inatoka kucheza na timu namba 2 kwa ubora Afrika, ile Al Ahly inaipiga pale Taifa. Inatoka kucheza na timu namba 1 kwa ubora Afrika kwa sasa, TP Mazembe, inapata sare pale Taifa, kule wanaenda kufungwa. Kwa maana kwamba inaweka rekodi yenyewe kwa hivi karibuni kuingia robo finali ya Champions League Afrika ambayo inaambatana na pesa nyingi. Sasa inakuja kwenye ligi yetu, inacheza na timu ambayo inatapatapa isiingie katika mtego wa kushuka daraja. Sasa hapa ndio inakuja ule adui wa katika mechi inaitwa complacency. Yaani unajiona kama ushashinda vile mechi unaichukulia poa. Hiki ndo ambacho pekee kinaweza kikaiathiri Simba leo, kwa sababu hiyo Kagera yenyewe kuna wazoefu kule. Kuna mtu kama Christopher Edward alipata kwa Simba, akipata nafasi atataka aonyeshe kwamba walifanya makosa miaka ya nyuma kumwacha. Kuna wakongwe pale kina Jerry Tegeto akipata nafasi,
Christopher bado yuko Kagera?
Edward Christopher.
Christopher Edward.
Nafikiri.
Hapana, si yuko Namungo.
Sio?
Maisha basi yanaenda kasi.
Lakini wapo
Sema ligi ya msimu huu kwa ilivyo ni vigumu kujua taarifa zake. Christopher Edward nafikiri yuko Namungo.
alishachomoka na Mungu.
Nafikiri yuko Namungo.
Yani pacha waliokuwa Kagera walikutana na Mungu, Edward Christopher
Anyway, wapo
Na Mbaraka.
na Mbaraka.
na Mbaraka.
Maisha yanakwenda speed eh?
Anyway, wapo kina
Mbaraka naye ni majeruhi, ameenda South Africa.
Amefanyiwa operation nafikiri.
Kwa hiyo Mbaraka hayuko uwanjani.
Yaani inafika hatua walikutana wote wakiwa mastriker wa Namungo? Hilo ndio swali.
wapo,
Sinapanda.
Walikutana kule wote wana double. Okay, hapo sawa.
Sijui kama kuna taarifa tofauti, Kabombe huwa ndo anafuatia sana hii ligi, atatuambia.
lakini wapo kina Ame Ali, wapo kina wakongwe kina George Kavira. Hawa ni wazoefu, washacheza mechi nyingi sana.
Ame bado yupo?
Ame Ali kwenye nani yao inaonyesha yupo, hawalitoka.
Ndio.
Paul
Umeona eh?
Mambo yanabadilika sana
Ngalioma Ngwai.
Kina Paul Kayoma
isika.
Ngwai.
washacheza na Simba mechi.
Ngwai kweli yupo.
Washacheza mechi nyingi na Simba. Umeona eh? Kwa hiyo wao wala hawatishiki kihivyo kucheza na timu kubwa hii Giant. Kwa hiyo ndo ninachokisema, adui pekee kwa Simba ndio hiyo inaitwa complacency. Wana kikosi kipana sana, wenzangu wamezungumza, walishathibitisha wakati ule Mapinduzi Cup, kuna timu inacheza huku, nyingine inacheza kwenye ligi. Kwa hiyo jambo pekee ni hilo tu la kwamba tunashinda, wanachukulia poa kwenye makaratasi. Hilo linaweza likawaathiri wanapokutana na wakongwe hawa Kagera Sugar ambao kama alivyosema Anuari, mechi kama hii kwao ni kila mechi kuelekea mwisho sasa kwao wao ni fainali kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye ligi kuu.
Naam, Jemedari unaweza lolote la kuongea kabla hujafunga au?
Ya, unajua hapo anaposema Rama, of course yuko right. Watu wanaweza wakabweteka, lakini mimi najaribu kuiangalia scenario ambayo Simba pia wanapitia. Simba umemsikia Haji akizungumza hapo kwamba wanajua raha, wanajua utamu wa Champions League na nini, lakini the only way Simba wanaweza kucheza mashindano ya kimataifa ni kwa kuchukua kikombe cha Tanzania bara.
Ligi kuu.
Kwa hiyo wao kwao ile do or die ndio imehamia huku. Kwa hiyo hata technical staff, hata wachezaji wanajua kwa kushinda mechi zetu.
Mimi napata shaka kidogo. Najua hiyo do or die inakuja penye challenge. Sioni challenge ya Simba ku do or die. Yaani sioni sababu, yani Simba wana challenge ya nani?
Challenge ipo. Kwa mfano leo anaenda kucheza na timu ambayo iko katika hatihati ya kushuka daraja.
Hawana pressure hiyo baada ya Yanga kupoteza mechi za Mtibwa, yani ile pressure inazidi kupungua baada ya mechi za wiki hii.
Nani? No, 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 no. Bana, Mahmudu bana. No, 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 Mahmudu, no. Mpira no, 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 no.
Mimi sioni pressure hiyo.
Mpira huko hivyo.
Anwari kumsikia naye kidogo.
Pressure ipo kwa sababu unajua unapopoteza mechi moja kisaikolojia unaathirika na huwezi kujua mechi na Simba bado
Ndo hujapoteza, umeshinda, alafu wapinzani wako wote wamepoteza.
tunasema tuchukulie kwamba
Sababu tumetoka kwenye wiki ambayo Yanga na Azam wamepoteza.
Azam.
Yeye kashinda. Amuone kama ile hata wachezaji mmoja mmoja wajua.
Haitokei hivyo, haitokei.
Mahmudu, labda hapo mimi kwenye kuchangia ambacho naweza kusema kwamba pressure kidogo wanajiachia ni kwa sababu ya mfumo mbaya wa upangaji ratiba.
Ndio. Anwari malizia jemedari nani Mbwaduke.
Ili labda tutazunguka, lakini ukweli tunakuja hapa. Ligi imefanywa kama kabonanza fulani. Bahati mbaya sana bodi ya ligi wanatakiwa wajifunze msimu huu. Wameinajisi ratiba. Kwa sababu Simba ana mechi hapa tunapozungumza 15, wakati kuna baadhi ya timu zimebakiza mechi 5. Umeshaona? Kwa hiyo leo anaweza akapigwa hata 7-0, lakini bado anaona kabisa yani ile anachosema Manara, ile ladha ile wataifikia tu.
maisha yapo.
Tupo hapo. Jemedari samahani kidogo. Naomba tujadili kwa kina na kitaalamu. Sisi ni watu wakubwa sana. Na naomba tukae katika tusimamie kwenye nafasi zetu.
Naam.
Mimi nasema sioni pressure kwa Simba. Nishawishi.
Mimi naiona kwa sababu mimi naamini ili Simba awe bingwa anahitaji kushinda mechi zake zote. Na Manara anasema tushinde mechi zetu 4. Katika 4 za kanda ya Ziwa, katika 4 ni pamoja na ya leo. Manake yeye anajua pia asiposhinda zile points 12 apate. Na asipopata points 12.
Jemedari, unajua kama ligi ya Tanzania ukiwa uko vizuri full kama Simba ilivyo, unawekeza kwenye makaratasi.
Wewe ni kiongozi. Umeanzia kwenye club level, ukitoka kuwa mchezaji, ukawa kiongozi wa klabu ambayo ikawa bingwa wa nchi, ushanielewa bwana. Baadaye umekaa kwenye Football Federation pale, umejifunza mengi. Unajua kama ligi inachezwa kwenye makaratasi. Wewe kuna wakati ulikuwa unasema hii hapa tunashinda, hapa tutapata shida, hapa tutafuta hata draw, hatufungi, tutakomaa nao.
Of course sio kwa sababu ya kuwa kiongozi. Hata coaches wanatakiwa kuwa hivyo. Unatakiwa kuanticipate kwamba mimi timu yangu Ndanda nataka kucheza na Simba Taifa. Natamani kupata nini? Na kwenda kuwafunga Simba nipate pointi 3 Taifa, na kwenda kucheza Chamazi na Azam. Naweza kuwafunga Azam nikapata pointi 3 pale? No, naweza nikapata, natakiwa nipate pointi 1. Nikipata 3, Mwenyezi Mungu kaamua.
Hebu Amrani wewe nikusikilize kidogo.
Ndio maisha yalivyo, lakini usitoke huko mimi nitawafunga Simba Taifa.
How can you convince me kwamba eti Simba wana pressure?
Pressure ipo
They have the pressure.
How?
kwa sababu sitakuwa tofauti sana na kocha. Pressure ipo kwa sababu endapo Simba akifungwa leo, kwa vyovyote vile kwamba hawa ambao wako chini nao watapata nguvu kwamba huyu jamaa naye bado yupo. Lakini pia Simba hujua na michezo mingine.
Simba ana pointi ngapi?
Simba na pointi 60,
60.
60,
Yanga ana pointi ngapi?
Yanga na pointi 74.
74.
Anahitaji mechi ngapi za kushinda kufikia pointi 74?
Na ni Simba. Simba takriban mechi
Tano
Mechi
5
tano. Tano ataivuka atakuwa na 75.
4.
atakuwa amevuka.
Mechi 4.
Mechi 4 tuseme mechi 4.
Mechi 4.
Mechi
Mechi 5, mechi
Mechi
4 atakuwa na
5.
5
Point
72.
15 kwa hiyo maana 75.
15, 75 kwa 74.
75. Na katika hesabu zetu zile sasa imefikia kwamba Simba anaweza akamaliza ligi anamzidi pointi ngapi Yanga iwapo atashinda mechi zake?
Atakuwa na pointi 84 na maana. Si ndio?
Anamzidi pointi ngapi Yanga?
No, akishinda zote Simba anaweza kufika pointi 105.
Akishinda 15
Atakuwa anamzidi pointi ngapi Yanga?
Yanga akishinda zote anatimiza pointi 98.
Atakuwa anamzidi pointi ngapi?
Pointi 7. Kwa mfano wote wameshinda.
7?
Yanga si ana pointi 74, amebakiza mechi ngapi?
Sio 7 bwana. Yanga ashapoteza mechi ngapi?
Yani Yanga ana pointi 74.
Simba na draw ngapi?
Amecheza mechi ngapi Yanga?
Yanga ana 32.
32.
32.
Amebakiza mechi ngapi? 6. 6 akishinda zote pointi ngapi?
18.
18. 18 jumlisha 74.
Sema.
Wana 84.
Si unaona?
80,
92 eh?
82, 92, 92,
92.
18 jumlisha 70, 92.
92,
92.
Simba akishinda zote 105.
92, 92.
Kwa hiyo tofauti inakuwa pointi 13.
92.
Hapo sawa, 13 nimekwambia.
13, yeah, 13.
Sasa pointi hizi 13, huyu mtu anaweza kuwa na pressure kweli jamani?
Kwa kifungwa leo zinabaki ngapi?
18.
Zinabaki 10.
Zabaki 10.
10, 10.
Yaani unasema ukiwa na pointi 13 kwamba ukiwa una matumaini ya kumaliza ligi na pointi 13 zaidi, unawezaje kuwa na pressure?
Kwa sababu Simba ana uwezo wa kufunga pia mechi tatu.
Hebu tusemeni ukweli sasa.
Unajua Simba ana uwezo wa kufunga mechi tatu.
Angalau labda itokee Simba ipungue mpaka ifikie hata pointi 6 ndio unaweza kuanza kuihisi
Hapana bana Mamudu,
Hapana.
pressure.
tahadhari haiwezi kuchukuliwa eti ukishakuwa huko sasa bado pointi 2.
Hamna mechi itakuwa na pressure Mahmudu.
No, leo hivi Simba wana pressure kwamba tukipoteza pointi hizi inawezekana kabisa huko mbele tukapoteza zingine.
Sio mnaniambia hata Barcelona pia ana pressure la liga.
Eh.
Soka mpaka ucheze.
Kama bado anaamini kuna timu inaweza kuchukua ubingwa, anaishi kwa pressure.
Timu ambayo haina pressure pengine.
PSG si kila siku inataka kitachukua kikombe, lakini ana mechi ya ngapi mfululizo?
Ukishashinda. Ukishashinda ndio una pressure.
Amefungwa 5, amefungwa 3.
Kwa nini?
PSG na wanahitaji kushinda mechi moja tu.
Kwa nini?
Kama Juve, kama ilivyo Juve.
Kwa nini unafikiri? Kwa nini unafikiri? Si ndio hivyo hawana pressure.
Hawana pressure tena.
Juve wanahitaji
Kwa hiyo wewe koje medali unataka kuniambia kwamba itafikia wakati Simba atakuwa anafungwa, anafungwa afu Yanga anashinda, anashinda, anashinda.
kwa nini
Soka inatokea hiyo.
Kama inafungwa PSG itashindwaje kufungwa Simba? Kwani Simba haijafungwa ligi?
Situtishe utoke Sumbawanga. Tuendelee na mjadala mwingine. Naam, AFCON Under 17 inaendelea kwa mechi za kundi A. Tanzania leo tuna kibarua mbele ya Angola na ndugu zetu Uganda wana kibarua mbele ya Nigeria. Nigeria ameshafuzu, anaingia kwenye mechi aliyokamilisha ratiba.
Hapana.
Dhahiri kuna wakiza
Hajafuzu Nigeria.
kivipi?
Nigeria haijafuzu.
Nigeria hajafuzu kwa samahani nimekukatiza. Ni kwamba
Ni kweli pointi 6 hao wanaweza kufikia 6
Nigeria haijafuzu.
wote wanaweza piga 6 6 6.
na wenyewe.
Uganda anaweza kufikisha 6, Angola
Sio wote hao wawili, sawa sawa. Sasa
Asi ndio wanakuwa na
Angola.
anaweza kufikisha 6.
3 zina 6.
so is a must win game kwao.
Idadi ya magoli.
Okay, sawa, okay,
Yes, hata sare.
No, draw tu. Kwao
vizuri sana.
Sare.
ni draw tu.
Mmenisaidia. Ndio maana mnaitwa wachambuzi.
Kwao ni draw.
Ndio maana mnaitwa wachambuzi.
Wakipata sare wamemaliza.
Nyinyi si wachuuzi. Vizuri sana. Nigeria na Uganda ni mechi ambayo na yenyewe pia Nigeria wanataka ushindi. Kwa hiyo ni mechi zote ngumu ngumu, lakini baada ya kupoteza mechi mbili za awali, kuna matumaini yoyote?
Yes.
Nianze na Ramadhani Mbwaduke sasa. Kuna matumaini yoyote kwa Serengeti Boys?
Ni kweli yapo, ila very slim kwa Kiingereza wanasema ni madogo mno, kwa sababu situation ili ifuzu ipenye itokee yafuatayo. Kwanza, washinde goli walau 4, sio 3, 4.
4, 4.
Washinde dhidi ya Angola.
Angola.
At the same time Uganda wapigwe za kutosha
Kama ngapi hivi?
4.
4.
4. Alafu bado mkifika hapo, kwa sababu katika AFCON kwenye sheria za CAF Kitu cha kwanza mkishagongana wanaangalia head to head.
Ona guna bana. Head to head. Head to head.
Sasa kwenye situation kama hii ambayo Stars tuchukulie kama maana sisi wazee wa kushinda kwa mdomo wakati mwingine, imempiga Angola 4 tunaamua wenye. Alafu Uganda naye kapigwa 4 na Nigeria.
4.
Nigeria.
Maana yake hapa head to head sasa kuna timu tatu, ina maana kwa sababu Tanzania kampiga Angola, Angola kampiga Uganda, Uganda kampiga Tanzania.
Nagongana.
Head to head hapa inakuwa imefeli hapa kidogo ya points. Maana yake head to head wana consider points. Kwa kitu anaita tiebreaker rules za CAF, kinachofuatia GD, na GD hizi ni miongoni mwenu. Kwa hiyo Nigeria hapa unamuondoa kabisa. Tunaanza kufikiria GD mlizokutana wenyewe nyinyi mliofungana, wanaita tiebreaker rules. Hiki ndio kitu cha pili baada ya points. Mkiangaliwa hapa kama mmefungana tena, hapa ndo mtaangalia sasa GD za kundi zima. Mkifungana, yani kwa ufupi ya mwisho ninakuja kwenye slots. Kwa lugha nyingine nitakuta shilingi.
Sasa hiyo GD hiyo kwa sisi
Kwa hiyo
Goal difference.
wakazi wa huku Tandale huku ndo
Majohe.
Tofauti
GD ndo nini?
samani.
wa magoli ya kufunga na kufungwa.
Utofauti wa magoli ya kufunga na kufunga.
Majohe.
Kwa sababu mpaka dakika hii bahati mbaya sana timu yetu wenyeji ndo tunaongoza kwa kufungwa magoli mengi katika timu zote tumepigwa goli 8.
Na tumefunga 4.
Inayotufuatia kwa kufungwa goli nyingi ni timu tatu za kundi lingine lile kundi B, kwa maana ya Guinea, kwa maana ya Senegal, kwa maana ya Morocco. Wamefungwa goli 3-3. Lakini kwenye kundi letu ukichukua timu zote nyingine zile tatu, magoli yote waliofungwa ukijumlisha hawafikii magoli tuliofungwa sisi mpaka dakika hii. Yaani maana ukijumlisha unapata goli 6. Ila cha kuchekesha kwenye kufunga sisi ni wa pili baada ya Nigeria. Nigeria wana goli 6, sisi tuna goli 4. Katika timu zote zinazoshiriki michuano sisi ni wa pili kwa kufunga magoli. Lakini kwa kupokea magoli sisi tushapigwa goli 8.
Lakini pia sisi tumepiga penalti 2.
Yote ni magoli ndani ya dakika 90, sio mbaya. Kwa hiyo
Na zilikuwa penalti halali lakini.
yes, halali.
Zilikuwa halali, zilikuwa halali.
Kwa hiyo matumaini yetu kwa maelezo haya yako madogo, ila yapo, kwa sababu kama tulivyosema soka huwaga mpaka uchezwe mchezo pale.
Inategemea. Siangaliaje.
Kwa hiyo matumaini yapo, lakini ni madogo mno. Kilicho cha msingi sasa, pamoja na yote, labda nitaenda mbali zaidi na ulichotoka kusema, tujiangalie zaidi. Matokeo haya yana reflect, yanaakisi jambo kwenye benchi letu la ufundi juu ya vijana wetu, kwa sababu inaelekea labda hatuna slogans kwenye kucheza pale. Sisi tuna possess sana ili tumsuffocate mpinzani. Sisi tunaweka basi, sisi tunachezaje? Maana wale ndo baadaye wanakuja kuwa under 20, wanakuja kuwa national team yetu ya kesho. Kama inaruhusu magoli 8, timu ambayo kwa Tanzania hii mimi miaka hivi karibuni ndo ina bahati kweli kweli katika maandalizi, kwa maana serikali na wadau wa soka, timu hii imepata exposure ya kutosha. Lakini makosa ni yale yale yalikuwa yakijitokeza kwenye mechi nyingine. Hata Rwanda juzi tu walipiga goli dakika 89, goli la 3, dakika 94 linakuja kurudi. Kwa hiyo pana tatizo haswa. Lakini cha mwisho labda tujifunze kwenye michuano hii ambayo sijui kama leo tutafuzu au hatutafuzu, ni kwamba tujifunze wenzetu kama carbon paper, wenzetu wanafanyaje wanafanikiwa, kwa sababu wa Nigeria tunaocheza nao katika attempt 18 wameweza kwenda kwenye kombe la dunia mara 12, wamechukua mara 5, wamefika finali mara 3. Wao hapa tunavyozungumza sasa hivi wana ligi kule ya under 15 wanaita NPFL La Liga Promises, maanake wameingia kama mkataba fulani na La Liga. Kila timu kwenye ligi yao ina timu under 15. Wakati wa likizo za shule zinaundwa katika makundi mawili, wanashindana zile zina timu nne nne, timu tano tano katika makundi manne, zile top 2 za kila timu zinakutana tena, alafu baadaye wanaunda kikosi cha combine, wale bora wanaenda kucheza kule La Liga. Kwa hiyo matokeo yake ndio umepata wachezaji kama kina Olusegun, unapata mchezaji kama Tijani, Samson Tijani ambaye ndio mchezaji bora kwenye captain, ndio mchezaji bora kwenye zone B kule ya West.
Captain jezi number 4.
Yeah, West.
Katika mechi ameshinda, amekuwa mchezaji bora mechi 3.
Samahani, naona jambo la kuongezea hapo kuelekea kwenye hizi mechi za leo.
Yes. Kwa hiyo yeah.
Jana ma legend wa Afrika mbalimbali wachezaji walikuwa wanazungumza na wachezaji wa hizi timu zinazoshiriki haya mashindano.
Yes.
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania wakubwa Emmanuel Amunike alikuwa anazungumza na wachezaji wa Uganda. Kidogo imeleta sintofahamu. Hiyo nyinyi mnaifahamu vipi? Yuko mtu anaweza kaelezea vizuri hiyo?
Kwamba
Kulikuwa kuna program maalum ya wachezaji magwiji wa Afrika kuzungumza na wachezaji wa timu zinazoshiriki haya mashindano. Emmanuel Amunike kocha wa Tanzania, yeye kama Mnigeria na gwiji wa Nigeria alipewa wachezaji wa Uganda ambao tupo nao kwenye kundi letu.
Si ni assignment inatoka CAF, sio?
Yeah.
Wanazungumza nini sasa? Diomansy Kamara yeye alikuwa anazungumza na wachezaji wa Kameruni.
Alafu Edgar Watson alizungumza na wachezaji wa Nigeria.
Wa Tanzania alikuwa anazungumza.
Tanzania.
Na nani? Edgar Watson pia amezungumza na wachezaji wa Tanzania. Edgar Watson amezungumza na wachezaji wa Tanzania pia.
Edgar Watson unamjua?
Namfahamu sana.
Midfield wa Uganda ambaye ndo CEO sasa hivi wa FUFA.
Midfield wa Uganda Sports Club Villa wa FUFA. Sasa hii kidogo imeleta sintofahamu kwamba kocha wa timu ya Tanzania alipaswa kuconcentrate zaidi na majukumu yake in near in future
Si assignment.
No.
kuelekea AFCON.
No.
Nataka maoni yenu.
No, mimi kwangu nataka ku
Hebu anza wewe.
Mimi unajua, ngoja Bin Zuberi, labda kocha atajua kuzungumza, lakini ngoja kitu kimoja. Hapa kuna assignment na majukumu yako ya kazi.
Jukumu
Na hii unajua Amunike ameenda pale si kama kocha wa Tanzania. Unajua Amunike ana kofia kama mbili. CAF pia ana kofia nyingine kabisa kama legendary wa zamani.
Sure.
Kumbuka huyu ni mchezaji bora wa zamani wa FIFA wa CAF wa 94 na anaheshimika sana pale CAF.
94.
Kwa hiyo ile ni assignment kwamba kuzungumza nao hawa, na kumekuwepo na tatizo kubwa sana la soka la vijana la Afrika. Wachezaji wamekuwa wakionekana katika under 17 lakini baadaye
Na hata TFF walimpata kwenye assignment hizi za CAF wakati wakiwa kocha wa timu ya Sudan.
kabisa Sudan, na walimpatia Sudan. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwamba ni assignment ambayo wamepewa, na tatizo kubwa sana ambalo CAF ameliona, wachezaji wengi wa Afrika wanapotea katika umri wa miaka 17. Kuna mafundi wengi sana katika umri huu, lakini baadaye wanapotea. Na kama nakumbuka kuna fundi alikuja Nigeria anaitwa Haruna, alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora sana, lakini kuna wengine wengi,
Babangida,
Babangida, ukisema Haruna
Babangida wote,
Haruna Babangida.
watu wanaweza kufikiria ni Onzima au Moshi, sema Haruna
Mdogo
Haruna Babangida.
Babangida.
wake na Tijani.
Yeah.
Watu ambao walikuwa wanafikiriwa baadaye dunia nzima itawaheshimu, lakini wanakuja kupotea. Kwa hiyo hii ni assignment ambayo pengine wanakuja kuzungumza nao ni kwa namna gani wanaweza wakafika kama wenyewe walipofika kule walipofika. Lakini sidhani kama ina uhusiano wote na ukocha na kazi ambazo wanawajibika nazo.
Sawa, vizuri kwa maelezo yako. Kama kuna mtu ana la kuongezea, tuendelee kwenye mjadala mwingine.
Kwangu mimi hawa ni wawakilishi wa CAF na pia lakini wanawakilisha FIFA, kwa sababu hiyo unayosema Tanzania ilimpata Amunike ilikuwa ni katika warsha ambayo ni ya FIFA kushirikiana na CAF, sio?
Yeah.
Na Amunike alikuja pale kuwakilisha FIFA. Kwa hiyo alikuwa kama sehemu ya watu wa FIFA waliokuja pale. Kwa alikuja kwenye ile shughuli iliyofanyika Cairo, ndipo ambapo sisi pia tulimuona. Kwa hiyo wakija kwenye mashindano kama haya, CAF wanachukua malejendari wao, mawakilishi wao, wanakuja kupewa assignment cha kufanya nini. Ona ajabu, Watson anazungumza na Nigeria, anazungumza na Tanzania, na Amunike anakwenda kuzungumza na Uganda. Kwangu mimi hakuna ajabu yoyote, kwa sababu unapewa jukumu lako ambalo CAF wanakuita hapa, unaona kulipa posho.
Pesa.
Kwa hiyo wao watakutumia azi wao wanavyotaka.
Na cha kuongeza tu, ndio maana unakuta wa Uganda kwa mfano akupelekwa kwa Uganda wenzake, kaja kuongea na Tanzania.
Asante.
Alafu isitoshe kocha wetu CV yake nyingine ashachukua under 17 World nini FIFA World Cup under 17. Kwa hiyo ulijindari wake unaanzia kutoka kwenye
2015.
Maelezo yenu yamewatosheleza watazamaji wetu, na bila shaka tuendelee mbele.
klabu kwenye nini. Yeah.
Nafikiri kuna la zaidi kwa michuano hii ya AFCON Under 17. Hapana, leo ni mechi za mwisho za kundi A.
Kidogo kama kwa ruksa yako bana.
Ruksa.
Tulikuwa tunazungumzia timu yetu namna gani tunaweza kupata hiyo.
Kumbuka kesho tuna conclusion baada ya matokeo ya leo, tusi preempt.
Okay.
Tuzungumzie mechi za leo. Kesho tutazungumzia overall ya result za kundi A.
Okay.
Sawa.
Kwa tusimalize,
Yaani mimi nitaka tu kuongeza kitu hapo kwamba unajua tumefika hapa, tumefika hatua ni kama vile mtu anafuga mbwa alafu anategemea chakula cha jalala la jirani.
hebu tusubiri kesho sasa. Kwa sasa hivi tuiombee dua timu yetu leo ishinde.
Sababu sasa hivi tunaanza kupiga hesabu.
Yeah.
Yaani fulani amfunge fulani, afu sisi tumfunge huyu.
Tuiombee dua timu yetu kwa leo ishinde.
Amin.
Mungu atujalie, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Serengeti Boys.
Yes, we can.
Amin.
Naam, sasa tunajielekeza kwenye mjadala mwingine na mara hii mzungumzaji wa awali atakuwa Jemedari Said Kazumari. Jemedari, zoezi la usaili limefanyika katika klabu ya Yanga na wagombea watano wamepitishwa kuwania nafasi ya mwenyekiti, na hao ni Dr. Mshindo Msola, Elias Mwanjala, Dr. mwingine Jonas Tiboroha, Mbaraka Hussein Gangula mgombea mzoefu huyu na Eric Ninga. Swali langu la kwanza, pana mtu mwenye hadhi ya mwenyekiti wa Yanga hapa katika hao waliojitokeza?
Huyu Eric Ninga ni wa wakati huo, wakati uliopita. Sijawahi kumsikia
Hawa ni wa wakati uliopita.
Wamechanganywa.
wakati uliopita.
Wakati uliopita wale walichukua mara ya kwanza.
Kumbe walikuwa watatu wale.
Walikuwa ni Tiboroha, Igangula na huyu Ninga. Kwa hiyo sasa hivi amepita wawili, amepita Msola na Mwanjala baada ya Lucas Mashauri kuondolewa, ambaye ndio alikuwa inazungumzwa sana kwenye vikorodo bwana.
Okay. Kwamba
Ndio.
Hapa tuna quality kwamba ndo mchujo umefanyika. Kwa maana hiyo, je, zimechujwa pumba zote ama?
Kwangu mimi waliopo kuna sura ambazo zinaweza zikapewa Young Africa kuipeleka katika transformation, kwa sababu Yanga inahitaji mtu au watu ambao wataitoa hapa ilipo kuipeleka katika muundo wa uwekezaji au muundo wa kisasa kulingana na wakati tuliokuwa nao. Yanga pia inahitaji transformation kwa wachezaji wake. Kwa hiyo ili kuitransform team na kutransform club, kwanza tunaanza kutransform club kwenye uchaguzi, kwa maana ya kuleta watu ambao wanaweza wakaendana na wakati tulionao, kasi iliyopo, ambao wanaweza pia wakawa ndio muhimili wa kuitengeneza timu, kwa sababu timu kusema ukweli ya Young Africa, timu yenyewe, sizungumzii club sasa, timu yenyewe ambao Mwalimu Zahera ndiye head, haina quality ile ya Young Africa. Kwa hiyo huwezi kupata kule kama viongozi hawajawa wa kiwango kinachotakikana. Lakini pia Yanga imekuwa ikiishi kwenye wakati mgumu kwa sababu pia viongozi walikuwa hawapo. Tunaingia sasa tupate viongozi ambao wanaweza kwenda kuisimamia Yanga, wanaweza kuisimamia klabu na timu. Na ninavyowaona hao ulionitajia, Tiboroha, Dr. mwingine Msola, Ninga, Igangula, wapo watu ambao wana hadhi, wana maono ya mpira wa Tanzania, wana uwezo wa kuitoa Yanga hapo ilipo kuipeleka sehemu ambayo inatakiwa kuwepo.
Msola? Asante Jemedari Saidi. Ramadhani Mbwaduke, kujitoa kwa Lucas Mashauri ambaye awali alikuwa anatajwa tajwa kama mmoja wa watu wanaopewa nafasi kubwa, huku unakuzungumziaje?
Nachosema tu ni kwamba mi naamini wote wana sifa na ndio maana wamejipima wakaomba, na pengine Mashauri pamoja na mtazamo wa wengi, yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu inaonekana kwamba hakutokea kwenye usaili, sivyo? Ina maana amejipima mwenyewe, sio kwamba ameondolewa na mtu. Ana sababu, aidha yeye mwenyewe ameona maji marefu, lakini sio hilo tu, labda ameona ana commitment nyingine, kwa sababu uongozi katika klabu serious kama Yanga inakuelekea asilimia kubwa ya muda wako, mambo yako inabidi uyaelekeze kwenye klabu. Sasa pengine amejiona na project zake binafsi haziendani na anaona asitendee, asije akaifanyia vibaya Yanga kuliko matarajio ya wengi, akaamua ajiongeze mwenyewe. Lakini kwa ufupi, kama alivyotoka kusema mwenzangu, klabu za hadhi ya Yanga, ujue hapo unazungumzia Nkana, unazungumzia Simba, unazungumzia TP Mazembe, unazungumzia Ahly, unazungumzia AS Vita. Haipaswi huko tunakokwenda hii iwe kipindi cha mpito tu ya kutembeza bakuli, kwa sababu Yanga ni nguvu kubwa na wananchi. Lakini kwa uendeshaji wa klabu kwa sasa, wakati huu hairuhusu hali ile. Huko tunakokwenda, kwa sababu hiki ni kipindi cha mpito, wakishafanya uchaguzi Mei 5, bila shaka watakuja katika uchaguzi wao watamwangalia mtu ambaye ana maono ya mbali, lakini yuko committed kwa ajili ya klabu. Kwa mfano, nikupe mfano tu. Yanga ikiamua tu kubank on jezi zake tu, maana hii wanaita merchandise, kwenye jezi tu, kwa mfano, kwa kuangalia mashabiki wa Yanga Tanzania, jezi za home wakiuza 500,000 kwa mfano, na wakazisimamia vizuri, alafu kila jezi wakapata shilingi 2,000, hapo tunazungumzia almost B, sio? Za away zikiwa 500,000, unazungumzia B nyingine. Usajili wa Simba uliofanya mpaka afike robo ni around B.2. Kwa hiyo unazungumzia jezi tu zikisimamiwa vizuri, maana yake Yanga tayari kwenye jezi tu tayari watakuwa wameshaokoka kutoka kwenye kikombe hiki kinachowakabili sasa. Kwa hiyo ukichanganya na mipango mingine, kwa ufupi ni kwenda kwenye level ambazo zinaendana na hadhi ya Yanga yenye kujinadi, na ndio ukweli ulivyo, na mashabiki mamilioni Tanzania.
Asante sana Jemedari, narudi tena kwako. Anuari umeongea katika ile Yanga? Sawa. Anuari, nakuja kwako. Baada ya mchujo kufanyika, nafasi ya makamu mwenyekiti amepitishwa Frederick Mwakalebela, unamfahamu huyu, Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbena, mbunge wa jimbo la Ileje, na Yono Kwevela, hawa ni wale wa awali, Titus Osoro na Salum Magege Chota.
Zebedayo.
Bila shaka wote hawa unawafahamu vizuri kabisa. Hebu niambie hapa, kamati imefanikiwa kuchuja pumba zote au imeacha baadhi ya pumba zimejipenyeza hapa?
Pumba haziwezi kubaki. Unajua chujio linaweza likachuja, lakini bado nyingine zipo. Lakini bado naona pia kuna watu wenye quality ama wenye ubora wa kuitoa Yanga palipo. Unajua Yanga sasa hivi inahitaji watu ambao wana vision, watu ambao wanaweza wakaaminika na makampuni makubwa, watu ambao wanaweza wakaipeleka Yanga tunapotaka ifike, kwamba Yanga ni klabu kubwa inaweza kujitegemea yenyewe, isimtegemee mtu ama isitegemee kutembeza bakuli. Nikiangalia hapo kuna watu ambao wanaaminika, wanaweza wakaandika miswada ama proposal kwa makampuni makubwa, wanaweza wakafanya kitu ambacho Rama anachokiona. Kwa hiyo watu wapo na wenye uzoefu katika hilo, taswira ama fikra za kibiashara na waona. Kwa hiyo kusema kweli naona kuna quality.
Kuenguliwa kwa Samuel Lukumai na Tobias Lingalangala ambao nao walijitokeza kwenye nafasi ya makamu wa rais, wewe unakuzungumziaje Anuari?
Kumeshtua kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwepo na Yanga muda na ni watu ambao pengine mpaka hivi sasa bado wapo kwenye kamati ya kuiongoza Yanga wengine na ndio viongozi wa Yanga, na wengine wameenda mbali, wanasema hata matokeo ambayo Yanga wanaanza kuyapata ni kutokana na hawa watu.
Ndio viongozi
Hawa watu wanasema mtaani.
ndio kweli wanasema hivyo kwamba watu sisi wanaona hatufai, kwa kuna majukumu hawayafanyi.
Inazungumzwa mtaani. Kwa sababu sasa sisi tushaondolewa, kwa nini tena tuongoze Yanga ambayo hatufai,
Kujitolea
Siku na stand ilikuwa.
tujitolee. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshtua kusema kweli kwa wengi, mimi hata mimi kilinishtua, lakini kamati ndio inajua, inaangalia sifa zote na vigezo.
vigezo.
Tuheshimu walichofanya kamati.
Asante Jemedari, nakuja kwako sasa. Katika nafasi za ujumbe wameondolewa watu kama Agostine Limo, Tobias Amina, Agostino Limo, Hussein Nyika, hawa wameenguliwa hawa, na ambao walikuwepo kwenye uongozi na wapo kwenye kamati nayo kamati ya uendeshaji ya klabu. Sababu ni pingamizi juu ya wakati wa inazohusu uadilifu wao. Unazungumziaje hili Jemedari, kuondolewa kwa kina Nyika? Make Nyika ndo alikuwa Nyika Yanga.
Kuondolewa kwao na kuondolewa pia waliokuwepo kwenye nafasi ya umakamu nafikiri kuna lingana, eh? Kwa sababu Lingalangala yeye alihusishwa, kwa mfano, alihusishwa kwamba hakuleta nyaraka muhimu, nyaraka za kuambatanisha, mojawapo ikiwa ni vyeti vya elimu yake. Kwa hiyo sasa kama hujaambatanisha cheti cha elimu yako unategemea nini? Na wakati ni kitu kinachotakiwa. Kwa hiyo ameondolewa kwa maana utaratibu umefuatwa. Lakini wengine waliondolewa kwa sababu wanasema kulikuwa na mapingamizi ambayo yalikuwa yanataka kwamba wakati wakiwa kwenye uongozi wao hawakuwasilisha mapato na matumizi ambayo ni kwa mujibu wa katiba, na wao walikuwepo kwenye uongozi na wanatambua hilo, na katika kulitambua hilo Lukumai amesema akati rufaa kwa sababu kuna utaratibu wa kukata rufaa, lakini nimemsikia Hussein pia mwenyewe kabisa akizungumza kwenye redio moja kwamba hakati rufaa na anawatakia kila laheri waliopita ili kuweza kuitoa Young Africa kutoka hapa ilipo kuipeleka mbele zaidi. Anasema, anafika mbali, anasema kwamba Yanga imeishi kwenye migogoro bila uongozi unaotambulika imara kwa miaka mitatu. Kwa hiyo yeye anatamani kuiona Yanga ikirudi kwenye uongozi thabiti. Kwangu mimi ni huyu ni mtu ambaye anaitakia mema Young Africa kwa sababu zaidi ya kujipima akaona kweli kuna tatizo limetokea, lakini pia inawezekana kuna jambo jingine labda limebaki huko moyoni kwake, moyoni kwa mtu mbali, lakini kwangu mimi kwa hichi kilichosemwa nje, huyu ni mtu ambaye ameamua kuitakia mema Young Africa kuliko ni kuiingiza kwenye migogoro na kuanza sijui makesi ni tukate rufaa, ukitoka kwenye kukata rufaa kwa sababu inawezekana kuna hatua nyingine tutafika mpaka kusimamisha uchaguzi.
Yeah.
Yeye yuko radhi kwamba Young Africa itoke kutoka kule ilikokuwa iingie kwenye utaratibu wa kawaida bila migogoro, tuondokane na makesi ambayo wanachama wengine walisema sio kadi zifanyaje, sio kina Magoma, unakumbuka. Yeye hataki kuingia kwenye hiyo migogoro, anataka Young Africa imara kama ilivyo, daima mbele nyuma mwiko, sio wapatikane viongozi ambao wanaweza kuipeleka Yanga mbele ikafika hatua katika level ambazo ikaondokana na dharau, ikaondokana na manyanyaso na masimango ambayo imekuwa ikiyapata sasa. Iwe Yanga sio ya kupitisha bakuli. Of course timu zote zimewahi kupitisha bakuli. Yanga sio timu ya kwanza, wakati Yanga ikiwa
Azam hawajawahi kufanya hicho kitu.
na bana Mahmud bana.
Simesema timu zote. Kwani mimi
Timu za
Sawa.
nikasemaje?
wananchi, timu za wananchi,
Sawa wanachama.
Mahmud
timu za wanachama.
Mimi nimekosea wapi?
bana, Mahmud hebu niache bana.
Samahani kidogo. Jimmy, nimekosea wapi?
Ne?
Umesema timu zote.
Anwar.
Kwa hiyo nikasema sijawahi kuona Azam ikifanya hivyo.
Yes, Azam hawajawahi kufanya hivyo.
Hata Afrika Lioni.
African Lyon wamefanya.
Mtembeza bakuli
Wapi?
Tena wanatuomba sisi wenyewe mikononi bwana, achana na African Lyon.
Afrika Lion.
Unaona? Kwa hiyo wataka kuitoa Yanga huko iliko, iende kwenye Yanga ambayo kipindi hichi kiwe cha mpito kabisa, itoke kwenye kuombaomba na kukusanya hizi sijui B sijui ni nini tu, iwe na uhakika wa kwamba Yanga hii mahitaji yake yanapatikana hapa, matumizi yako huku. Kwa hiyo Nyika na wengine wameamua kwa dhati. Si Zalimo pia ametolewa nafikiri, sio? Lakini sijamsikia naye akisema kwamba anataka kwenda mbele, na yeye ni sehemu ya uongozi uliopita. Kwa hiyo wamekubali kwamba lile pingamizi ni la kweli na kamati imejiridhisha nalo.
Kwa wao kama viongozi waliopita kuingiza Yanga kwenye mgogoro, wameona tatizo, wameacha Yanga iende, wapatikane viongozi wapya, wafanye ile handover, kila kitu kiendelee.
Kuna wasiwasi mkubwa kwamba kundi kubwa la walioenguliwa ndio ambao wapo kwenye kamati ya uendeshaji. Wanasema hata bila kufikiria kuhujumu, lakini ile wamekata tamaa, yani morali ile ya kuitumikia klabu sasa imeshakuwa wao imekufa. Kwa maana kama kuna juhudi walikuwa wanafanya sasa hawatazifanya tena. Sasa hii inaiacha klabu katika mustakabali gani? Nadhani umeelewa vyema.
Nataka kuamini kwamba kwanza kabla hawajaja kwenye kuwa viongozi, wengi wao walikuwa ni watu ambao wameanza kuisaidia Yanga kama kabla hawajawa viongozi. Na wapo watu ambao wanaisaidia Young Africa.
Walikuwa wanafanya hivyo kwa matarajio siku moja wawe sehemu ya nafasi ambazo walizokuwa. Sasa hili ni panga kwao.
Sasa kama ulikwenda Yanga kwa ajili ya maslahi, sasa wewe tena hutakiwi kuwepo Young Africa.
Shida.
Kwa sababu
Hivi kweli kuna mtu ambaye ameshawahi kuondolewa kwenye sehemu aliyokuwa anashiriki alafu bado akawa na nia nayo njema kiasi hicho?
kwani walikuwa wanalipwa shilingi ngapi wakiwa pale? Kama watu wa kuchaguliwa.
Kuna maswali ya kuuliza.
No, kwa sababu mimi ninavyojua mjumbe halipwi na klabu.
Kuna maswali ya kuuliza.
Hata mwenyekiti halipwi, atakayekuwa analipwa pale waajiriwa secretariat.
Ndo hivi kuna hizi poshe poshe kama zinazotoka Bakafu wametoa kwa marais wote wa Afrika. Kuna vitu vidogo vidogo, kuna uona kuniambia kwamba hao walikuwa
Sasa basi
Hazistahili.
hawanufaiki pale Yanga.
kama walikuja kwa ajili ya kunufaika ndio wanatufikisha hapa kwenye matatizo.
Tatizo.
Na mimi sijasema kama walikuja. Tunaulizana mimi hapa na wewe ili watu watusikie kwamba hawa watu wapo kwenye kamati ya uendeshaji wa klabu.
Hayo manufaa.
Sawa bwana? Wakiwa kwenye kamati ya uendeshaji wa klabu wameomba uongozi, wameenguliwa kwenye uongozi.
Mahmud.
Lile ni pigo kwao.
Mimi
Mkubaliani ni pigo.
Lakini sijui mimi
nataka kusema hivi Mamudu.
Nipate maoni yako.
binafsi kiubinadamu, kocha anaongea sawa kiutawala, kiutaalam, lakini kiubinadamu, siseme kiutanzania, lazima kuna athari itatokea. Kwa sababu hawa watu matarajio yao ni kwamba, mimi naamini kwamba ipo siku taiongoza Yanga. Na inawezekana si kwa manufaa, lakini kuongoza hizi klabu ni prestige, yani ni ufahari kwa mimi ni kiongozi wa hizi klabu. Iko kitu, kuna safari, kuna hapa na pale. Kwa hiyo nachoona ni kwamba kiubinadamu wameathirika na itaiathiri Yanga, haitakuwa kama sawa kama ilivyokuwa nyuma.
Yanga inahitaji kuwa na kamati ya uendeshaji nyingine ama kamati ya uendeshaji iboreshwe kuelekea mechi zilizobaki za ligi na mechi ya Azam Federation. Wewe unasemaje?
Mimi sitaki kuamini kwamba watashuka morali kuongoza timu, kwa sababu kilichowapeleka Yanga pa ni uyanga ule damu damu,
Dakika moja tufunge mjadala.
Yes.
kindakindaki, Yanga lialia. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukiwa kiongozi kwenye klabu zetu hizi, kwa kiasi kikubwa ni kujitolea hizi klabu zetu zilivyo, kama alivyotoka kusema msemaji wa awali kabisa Jemedari.
Kama una hiyo. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama wataathirika.
Sasa wao watu washajitolea kwa miaka mingi, lakini mwisho wa siku waonekana hawafai.
Lakini pia kilichoondoa sio figisu, sio nini, basi kutoka kwao ni zile criteria.
Unajua kilichoondoa ni nini?
Lakini
Sikiliza Mahmud.
Kimetoa vigezo
Sikiliza Mahmud.
unajua nini?
Mamudu.
Vigezo.
Unajua hata kwenye kazi mtu anajitolea sana kwenye kazi, baadaye akiamini ataajiriwa.
Sasa kama inakuja sifa unatakiwa uwe na
Nakwambia ndio inavyokuwa.
No.
degree.
Ndio inavyokuwa.
Wewe dakika 7.
Sasa tumesema lete
Sifa.
Sports AM ya leo, Sports AM ya leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2019 inafikia tamati namna hii, na waacha Jemedari Saidi, Anuari Mkama na Ramadhani Mbwaduke wakilumbana, nami nikirudisha matangazo haya studio huko waweze kuendelea mambo mengine.
vyeti. Wewe vyeti huna. Fanyeje?
Naitwa Mahmud Zuberi, ulikuwa nami katika mwendo wa saa 1:30 katika Sports AM, tukianza na Beno Kakolanya awamu ya kwanza. Kufikia hapa ni kuage nikwambia endelea kutazama Azam Sports 2.